Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 13 ya simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Lionela, The Odyssey of Gavin Luka, yani safari ya Gavin Luka. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 12, tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Gavin Luka alikuwa amekutana na baya wake halisi halisia. Alikuwa amemvuta katika kanisa kwa mchezo mchafu alikuwa amemchezea baada ya kutumia sura bandia ya Lionela pamoja na sura ya Osman Chunga. Walikuwa wanatembeana kwa maneno pale. Na mwishoni Gavin Luka akamwambia kwamba siku ya leo nitakufundisha hiyo elimu, na jambo ambalo sijalipenda kabisa kutoka kwako ni kuamua kuibadilisha neno takatifu kama ile ambalo watu wanakuja kupata amani ya moyo na akili na utulivu wa kutosha, wewe unaamua kuigeuza kuwa ni sehemu ya mauaji. Gavin Luka alihisi kama vile kuna kitu kilikuwa kinakuja nyuma yake. Ilikuwa ni kweli kabisa kuna mtu ambaye alikuwa anakuja kwa spidi kali sana akiwa ameshika shoka kwenye mkono wake. Kijana huyo haikueleweka kama ilikuwa ni usongo na bwana huyo, kwani alishambulia bila hata kupewa ruhusa na kiongozi wake. Gavin aligeuka kwa kasi ambayo kila mtu alikuwa anahisi ameona kivuli tu. Kijana huyo akiwa ameshikilia shoka lake juu, alidaka kwenye mbavu zake kwa mikono miwili, mbavu zilivunjwa kwa nguvu na kunyofolewa zikatupwa pembeni. Alikufa kikatili na vibaya sana kwa ujinga wake mwenyewe. Kisha Gavin akamgeukia bwana yule kwa mara nyingine tena, ambaye na yeye hakuwa na wasiwasi kabisa, kwani alikuwa na timu yake nzima ya watu hatari. Lakini hata yeye mwenyewe hakuwa akifaa kwenye huo ulimwengu wa watu wabaya wa kutisha. Muda wa maswali maisha Gavin. Nimesikia sifa zako nyingi sana, hivyo kwa sasa hivi nataka nikuone mbele yangu ukiwa unapambana na hao watu ili niweze kuthibitisha maneno ya watu ambao wamekusifia kwa miongo hii miwili. Come on boys. Bwana huyo aliona kama vile vita ilikuwa imeanza vile, haikutakiwa kusimamishwa kwa namna yoyote ile. Alitembea kurudi nyuma na kwenda kuketi juu ya meza huku akiwa anaachia kazi vijana wake waweze kuyajenga na mwanaume huyo ambaye aliambiwa kuwa ni hatari zaidi duniani kwa miaka zaidi ya 20 iliyokuwa imepita. Kilichotokea pale msikilizaji, vumbi lilitimka kwenye tope. Hujaruchia kilichokuwa kimetokea. Fabian Babuya ndo mtunzi wa simulizi ambaye anaendelea kuenjoy na kuburudika vya kutosha. Director wenu kutokea Simulizi Mix ndo ambaye ni kwenye mic. WhatsApp ni 0677062012. YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix hapo iko pale Play Store, na simulizi na kunaipata kwa uzuri bila kusubiri. Tunaendelea na sehemu ya 13 ya simulizi yetu Lionela, safari ya Gavin Luka. Urefu wa mkono wa mwanaume mmoja ndio ambao ulikuwa umemponza kwa kumfikisha haraka sana alipokuwa Gavin kushinda wenzake. Ule mkono wake ulivutwa akapigwa na kiganja kwenye kifua chake, kisha shingo ilikutanishwa na ubapa wa kiganja kwa mara nyingine tena na kupigwa na ngumi mbili ambazo zilimvunja kifua chake mpaka kikazama ndani. Alidondokea kwa nyuma akapigwa na mguu na mwili ukajiburuza kama mpira akatulia pembeni. Walikuja kadhaa kuanza kumpima ule upepo wake aliokuwa nao bwana Gavin. Alikuwa amemshuhudia hadharani bwana huyo. Alikutana na ngumi ya tumbo ambalo lilikaza mithili ya zege. Bwana ambaye alikuwa amempiga ngumi hiyo kwenye tumbo alipokea teke la mguu ambapo aliumba na kukutana na kiviko kwenye uso wake. Wakati akiwa anaendelea kutoa lawama za maumivu alikutana na goti akatua chini, ambapo mguu ulimfuata juu yake na kichwa kikabaki bapa tu, huku yeye mwenyewe akiwa amekufa tayari. Ulikuwa unakuja mtiti wa wanaume kadhaa ambao walikuwa na mapanga kwenye mikono yao. Lengo lilikuwa ni wanaume wa kutosha kwa bwana huyo. Gavin alirudi nyuma kwa hatua kadhaa, na wakati huo ndio ambao alikuwa amegusa mgongoni kwa nguvu kwa kutumia vidole vyake viwili, ambapo aliutoa ule upanga ukaruka juu, ulidunda kwenye sakafu na kuruka sarakasi, ambapo wakati yupo juu aliudaka upanga huo ambao aligeuka nao kwa nguvu kubwa sana. Wakati akiwa anatua alipiga mguu kwa mwanaume mmoja hivi. Bwana huyo alilalama, lakini haikuwa nafasi kwake, kwani alikutana na mguu wa uso ambao ulimrusha na kwenda kukita kwenye kuta za ngazi za kupandisha madhabahuni. Wakati huo Gavin yeye alikuwa amekutana na miguu sita ambayo ilikuwa imejikita kwenye mbavu zake. Ilimrudisha nyuma kidogo, ambapo hakusimama baada ya kugundua kwamba nyuma yake kulikuwa kuna mtu. Alijigeuza akiwa yuko hewani akatua nyuma ya bwana ambaye alikuwa yuko nyuma yake. Wakati bwana huyo akiwa anageuka kukutana na Gavin tena, alikuwa na bahati mbaya mno. Mwili wake ulikuwa umecharangwa tumboni vibaya sana mpaka utumbo kadondoka sakafuni, huku naye akiwa anadondokea juu. Wenye roho nyepesi waliweza kufumba macho baada ya eneo ile kuanza kugeuzwa kuwa bucha. Waliamua kwenda wengi baada ya kuona kama mmoja mmoja kwa kutegeana haikuwa nzuri sana kwa upande wao, ila kule kwenda kwa wengi pia haikuwa njema sana, kwani walilundikana na kumpatia kazi rahisi zaidi.
Ilikuwa inakula kwao. Gavin alikutana na upanga kwenye ubavu wake wa kushoto, upanga ambao ulizama kidogo, akawahi kujivuta kwa nyuma, na hapo ndipo alipokuwa ameamua kuwafanyia matusi kweli kweli. Alizungusha ule upanga wake kwa nguvu, ambapo ulitoa kwenye shingo ya wanaume wawili na kuzitawanyisha kwa wakati mmoja, lakini wakati akiwa anaendelea kuzunguka akaruka kama vile anataka kujizungusha kwa sarakasi hivi, ila aliupitia upanga juu na mguu wake huku akiwa anaupiga tena kwenye kifundo, ulizama kwenye moyo wa mwanaume mmoja, na baada ya kuvuta tena ukawa upo kwenye mkono wake. Alinama kwa nyuma akiwa anauzamisha kwenye kifua cha mwanaume mwingine, ambapo alimshona ngumi nzito ambayo ilimpeleka mbali, ikiwa ni kama kuutoa upanga wake kwa nguvu kwenye mwili wa mtu huyo. Hakusimama, aliurusha tena kwa nguvu kwenda nyuma, ambapo kulikuwa kuna wanaume wawili ambao walikuwa wamefuatana kwa kasi. Hali ile ilimfanya mbele kutaka kukwepa, lakini maamuzi yake hayakuwa sahihi, kwani tayari ulikuwa umezama kwenye shingo yake na ukatokezea kwa nyuma, ambako ulizama tena kwenye shingo ya mwenzake pia, wawili wakawa wamekufa kwa mpigo. Alikaza mikono yake na kuviweka sawa vidole vyake miguuni, ambapo alikuwa ameanza kuwatoboa wanaume hao kwenye macho na kuyanyofua makoromeo yao. Kijana mmoja aliluka hewani kwa sarakasi moja kali sana ili kumfikia kwenye kichwa, lakini Gavin alimuona vizuri. Alimfuata kule kule juu na kumtusha ngumi ya kwenye moyo kijana huyo, akawa amekosa balance vizuri, hivyo akatua bila mpango akiwa yupo kwenye hali mbaya kweli kweli. Kule kushuka kwake hovyo ndiko kulimfanya Gavin kumzamishia vidole vyake kwenye moyo wake ambao aliutoboa toboa, na baada ya hapo alizamisha vidole vyote na kutoa huo moyo nje, ambapo aliutupa kwenye sakafu na kukanyaga. Bwana huyo akiwa ameyatoa macho yake wakati huo huo akiwa anasukuma pembeni, kwani hakuwa hai tena. Vijana wawili walikuwa wanamkimbilia kwenda huko. Gavin alijigeuza kama mzimu, alizunguka mara tano kwa kasi kubwa sana, hata wao wenyewe walipoteza mwelekeo. Aliwapitia kila mmoja wao kwenye shingo na kuwabeba juu juu kwa mikono yake, ambapo alizivunja shingo zao akiwa hewani. Wakati akiwa anawatua zilikuwa ni maiti, lakini hata hivyo hawakutua kistaarabu, bali walibamizwa vibaya sana na kushindiliwa miili yao na ngumi, ambapo walitoa damu kwa lazima masikioni na mdomoni pamoja na puani, wakati ambao bado miili yao ilikuwa ni ya moto mahali hapo. Stop! Alejandro Emiliano aliwasimamisha vijana wake ambao walikuwa wanaendelea kumvamia mwanaume huyo aliyekuwa mbele yao. Aligundua kwamba hao vijana hawakuwa wakiendana kabisa na mtu huyo na kuendelea kuwatumia zaidi. Hapo ilikuwa ni kama alikuwa anawatoa sadaka tu, kwani hakuna jambo la maana ambalo wangeweza kulifanya kuhakikisha kwamba wanamdondosha Gavin. Aliwapa ishara wanaume wawili. Hao wawili hawakuwa watu wa kawaida, walikuwa ni miongoni mwa wale wanne ambao alikuwa anatembea nao sehemu nyingi duniani. Walikuwa ni miongoni mwa wale wanaume ambao yeye aliwatengeneza kwa gharama kubwa sana, na walikuwa wanahusika kwenye sehemu kubwa sana kwenye maisha yake, hususan kwa ushauri na mipango ya utekelezaji wa majukumu yao. Ama bwana mmoja alikuwa na upanga mmoja mrefu, lakini mwenzake alikuwa na visu viwili ambavyo vilikuwa ni hatari sana na vikali kweli kweli. Alejandro aliamua kurahisisha kazi hiyo ili asije kumaliza vijana wote kwa usiku mmoja, kwani kulikuwa na kazi za ziada mbele yao, hivyo hakuwa akijali vijana hao kufa, ila alikuwa anajali kwa sababu bado kulikuwa na kazi ya kufanya ilikuwa iko mbele yake na alikuwa anatakiwa kuikamilisha mapema kabisa. Sasa walikuwa watu wa kazi wawili na mwanaume huyo mmoja ambaye ubavu wake mmoja ulikuwa unavuja. Hatari leo kwamba kuletewa watu wa namna hiyo haikuwa kazi nyepesi sana kwake kuweza kusimama nao. Umri ulikuwa umeenda, lakini Gavin hakuwa yule tena ise. Zile nguvu zake zilikuwa zimepotea kwa kiwango kikubwa sana. Hivyo alijua kabisa kwamba kutoka lile eneo lilikuwa ni jambo gumu sana kwa upande wake, lakini haikuwa sababu ya yeye kama kiongozi kuonyesha huo udhaifu. Wanaume wale wote walikuwa wamevua mashati yao wakabaki na vifua tu ambavyo vilikuwa viko wazi tena ambavyo vilijazwa kwa mazoezi magumu sana na makali. Gavin alikuwa ameushika upanga wake na upala ukiwa unawaka, akiwa anawasubiri mabwana hao waweze kumsogelea pale ambapo alikuwepo. Waliipanga mikono yao kwa umakini wakiwa wanakaa sehemu mbili tofauti. Alinda mmoja ambaye alikuwa yuko mbele, hatua zake zilikuwa zinakita sakafuni kwa uzito wake. Hakuwa bwana wa kawaida, bali alikuwa ni mashine ambayo ilikuwa kwa mfumo wa mtu. Ile kasi yake ilikuwa ni kubwa mno. Gavin alikwepa mara mbili, lakini alisahau kidogo kwamba nyuma yake kulikuwa kuna mtu mwingine.
Hivyo alijikuta akiwa anapokea mtama mzito sana. Wakati akiwa anataka kuruka sarakasi, yule wa mbele akawa amemkita na buti kwenye kifua chake, akarushwa mbali kidogo ambapo alitua kwa kutumia upanga wake. Upanga ulikita kwanza, alafu yeye akawa amejizungusha pale na kutua kwa goti moja chini kiasi kwamba ile sehemu ilibonyea, isingeliweza kubeba ule uzito wa lile goti. Alinyanyuka kwa nguvu na kuruka juu ambapo alizunguka kwa hatua 8 mbele. Wakati akiwa anazunguka hatua 8, aliziona hatua za mwanaume mmoja hivi zikiwa zinakuja pale ambapo yeye alikuwepo. Hatua zile alizihesabu vyema, kwani bwana yule alikuwa ameshuka na kuchimbua sakafu ya pale, lakini alimkosa Gavin, na ndipo alipokuwa amegeuka kipuuza akapigwa na ngumi moja usoni, kisha kama inama hapo upanga ulimpita na kuzitoa nywele zake kadhaa, akarudi nyuma akiwa anahema kwa nguvu kweli kweli. Mwenzake aliyekuwa na visu viwili alikuwa anajichanganya tu. Wakati anakuja eneo hili, visu havikufua dafu kumkosa muhusika wake na kufanikiwa kuipenyeza ngumi yake tu kwenye jeraha hilo. Hata yeye mwenyewe wakati anarudi alipokea kiganja kwenye jicho likawa limevimba. Gavin alijiangalia kwenye jeraha pale, ndipo akagundua kwamba hakutakiwa kuruhusu mashambulizi mengi eneo lile, ingekula kwake yeye. Aliamua kufumba macho yake na kuyafumbua, ambapo yalibadilika na kuwa mekundu kupita kiasi, na lile ikamfanya mpaka akatokwa na damu kwenye pua yake. Ni wazi alikuwa anatumia nguvu ambazo alikuwa amebakiwa nazo na zilikuwa zinamletea madhara makubwa sana kwenye mwili wake. Lakini kwa wakati ambao angelikuwa imara, alikuwa anataka kuimaliza kazi hiyo ambayo ilikuwa mbele yake kwa wakati huo. Wale wanaume walikuja kwa mfumo wa nge wakiwa wanapokezana kwa kujiviringisha pamoja mithili ya tairi. Ujio wao ulimfanya naye pia kuwafuata, ambapo aliurusha ule upanga wake kwa nguvu kwenye, lakini yeye mwenyewe alikuwa anawalenga walipo. Wakati akiwa anakaribia alisikia mtu akiwa anaguna, lakini upanga ulikuwa unakuja kwake na visu. Alikwepa ule upanga na kukidaka kisu kimoja wapo, japo kwa bahati mbaya kimoja kilizama kwenye tumbo lake, na muda mfupi alipishana na watu wale. Kile kisu ambacho alikuwa amekidaka, baada ya kugeuka aliposimama alimdaka mwanaume mmoja na kumtoboa toboa kwenye uti wa mgongo. Hata alipokuwa amejaribu kugeuka, kile kisu kilisokomezwa kwenye shingo yake, wakati ambapo yule mwenzake alimgusa Gavin na buti la uso akarudi nyuma kidogo. Yule bwana ambaye uti wa mgongo wake ulikuwa umeharibiwa ni yule ambaye upanga wa Gavin ulikuwa umempata kwenye paja lake. Zoezi lao lilifanikiwa kwa kiwango kidogo, lakini liliondoka na maisha mmoja ambaye alikuwa na haha wakati huo, ikamlazimu mwenzake kuvuta ule upanga na kummalizia, kwani alikuwa anayapata maumivu makali mno, na kumuua ndio ilikuwa njia nzuri zaidi ya kuweza kumsaidia. Mwanaume yule ambaye alikuwa amebaki pale sasa alikuwa ni yeye na Gavin wakiwa wanaangaliana. Alikuwa na upanga wa Gavin kwenye mkono wake, kwani wake alikuwa ameurusha na Gavin alikuwa ameukwepa. Hivyo yeye Gavin kwa wakati huo hakuwa na silaha yoyote ile kwenye mkono wake. Kwenye mdomo wake damu ilikuwa inatoka kwa mbali pembezoni. Bwana yule alikuwa amekuja kwa zigizagi akiwa anamhesabia hatua zake, ambapo wakati akiwa anakaribia alirudi nyuma ghafla, lakini wakati bwana huyo akitaka kuongeza hatua zake, Gavin alimjia kwa kasi kwa sarakasi ya mbele ambapo bwana yule hakutarajia kabisa. Alipigwa vidole vya jicho ambapo alilalamika baada ya kupoteza jicho lake moja, lakini wakati huu vidole vya sehemu zote vilikuwa vimezamishwa kwenye masikio yake, jambo ambalo lilimrarua na kumpatia hasira kiasi kwamba kwenye zile harakati akajikuta akiwa anauzamisha ule upanga ambao ulikuwa upo kwenye mkono wake kwenye tumbo la Gavin. Hapo haikuwa sababu ya yeye kuweza kuachiwa. Ile hali ilimfanya kuwa kama ameweuka hivi, kwani masikio yake alikuwa ameanza kutoa damu kama maji. Aligongeshwa viganja kwenye kichwa chake, akili zikamtoka pale pale. Alikuwa ameanza kukimbia kimbia kwenda kwa watu wake na kuwaua walinzi kadhaa hivi kwa kuwakatakata, kwani hakuwa na akili timamu mpaka wakati huo. Ikamlazimu Alejandro kuvuta upanga wa kijana wake mmoja hivi na kurusha kwa nguvu, ambapo ulienda kuitoboa shingo ya huyo kijana wake, akadondoka na kupoteza maisha. Gavana alikuwa amesimama, mwili ukiwa umetapakaa damu, hali yake haikuwa nzuri. Alikuwa na kisu kwenye tumbo lake, alitobolewa na upanga, lakini hata mbavu yake moja ilikuwa inavuja. Alikuwa anamwangalia bwana huyo kwa ghadhabu kubwa sana, lakini Alejandro alikuwa ameanza kwa kupiga makofi akiwa anazunguka zunguka lile eneo ambalo alikuwepo Gavin, huku akiwa anamwangalia kwa dhihaka sana. Wow, sikujua kama wewe ni mtu hatari namna hii. Nadhani watu ambao walikuwa wanakuogopa walikuwa wako sahihi kabisa. Na waza zama zako ambazo ulikuwa timamu ilikuwaje?
Kuna jambo moja ambalo nimewahi kulisikia kwamba kuzeeka kwako kumekuja kwa sababu ya kutumia sana hizo nguvu, jambo ambalo kiuhalisia ni kwamba sio biashara yangu na wala halinihusu, ila nasikitika kusema kwamba leo unakuwa ni mwisho wa maisha yako Gavin. Kwa sasa hivi dunia haihitaji kudanganywa tena kuhusu zile nyakati ambazo wewe ulidai umekufa. Kwa sababu dunia inaenda kukupoteza moja kwa moja na hautarudi tena, kwa sababu naenda kukuua tena, utakufa taratibu kabisa, na nitahakikisha kwamba unakufa ukiwa mwenyewe tena, ukiwa uko mpweke bila mtu yoyote ule, kama ambavyo aliwahi kufa baba yangu. Huenda unatamani kujua kwamba baada ya hapo nitaenda kufanya jambo gani. Uhalisia ni kwamba nitaiua familia yako yote na kubeba mali zako zote ulizonazo, na inaweza kuwa ni safari yangu nzuri sana ya kuweza kulitawala ile bara tena la Afrika. Afrika inaenda kudondokea kwenye mikono yangu mimi. Wataishi kwa namna ambavyo ninaitaka mimi, watakula vile ambavyo mimi navitaka, watapangiwa bei ambayo ninaitaka mimi, na kama kuna mtu atajaribu kuingia kwenye njia yangu, basi moja kwa moja nitamuaisha sehemu ambayo atatakiwa kufika kwa wakati huo. Ilikuwa ni nafasi yake kutamba bwana, nafasi ambayo huenda aliitafuta na kuisubiria kwa wakati mrefu mno, na muda huo alikuwa ameiona kwamba ni wakati sahihi wa yeye kuweza kufanya hilo jambo. Siwezi kufa kabla ya kukua mpuzi mkubwa wewe. Kama kweli wewe ni mwanaume, usiwatume tena hao vijana wako, kwa sababu nitawaua wote. Gavin aliongea akiwa anazikunja ndita zake. Nyakati zilikuwa ni mbaya sana kwake. Nyakati zilianza kumhukumu mwanaume wa shoka ambaye kwa wakati huo hakuonekanika kabisa kuwa imara, na ndio maana alikuwa anahitaji kuweza kuimaliza kazi hiyo mapema kabisa. Mimi siwezi kukukwepa wewe Gavin. Ni mimi ambaye unaenda kukutana naye hapa. Nataka nikuonyeshe ubora wangu ambao ulikuwa ubora wako wewe kwa nyakati ambazo ulikuwa bora. Mimi nikiwa nazitafuta hizi nguvu, nilikuwa natumia mpaka dawa za kunifanya nisiweze kuzeeka mapema. Nilikuwa makini sana kwenye hilo kwa sababu nilikuwa nataka siku ambayo nakutana nawe hapo nisiwe dhaifu kama wewe, hata kama umri hautakuwa rafiki kwangu, na Mungu akanijibu kwenye hilo. Kwa sasa hivi mtu ambaye hautakiwi kabisa kuombea kukutana naye ni mimi hapa, na hilo naenda kukuonyesha hapa mdau. Mwanaume alikuwa amevua overall yake ya Adidas mwilini na kubakiwa na kifua wazi tu, kifua ambacho kilikuwa kinaelezea lugha za uimara ambao alikuwa nao kwenye mwili wake Alejandro Emiliano. Mwanaume kutoka kwenye taifa la watu halisi wa madawa ya kulevya na ulimwengu unalitambua zaidi kwenye biashara hiyo. Emiliano kwa mara ya kwanza alikuwa anataka kuudhilisha ubora wake kwenye huo ulimwengu ambao ulikuwa unatisha gizani. Alisogea kwa mtu wake mmoja na kuvuta upanga wake mmoja na kusogea mbele kidogo eneo ambalo alikuwepo Gavin. Wawili hao walikuwa wanatakiwa kuzimaliza tofauti zao usiku huo. Usiku huo ulikuwa ni kwa ajili yao wawili tu na hakuna mtu ambaye alikuwa anatakiwa kuwaingilia kwa wakati huo, kwani alikuwa na usongo mkubwa sana wa hiyo familia ya Gavin, na ndo ambayo ilikuwa imemfanya kwa muda mrefu sana azunguke duniani huko kuweza kuweka mwili wake kwenye ubora na nguvu zisizozuilika kirahisi na mtu yote yule. Alizidi kumsogelea Gavin akiwa anamkadiria vizuri usoni. Gavin hali yake haikuwa nzuri, ila haikuwa sababu ya kukwepa hayo yote. Yeye alikuwa ni shujaa. Dunia ilikuwa inautambua uwezo wake, lakini kwa wakati kama huo alikuwa anaona kiza. Haukuwa wakati bora zaidi kwa upande wake. Alikuwa amewapunguza watu kadha wa kadha, lakini alikuwa na kazi kubwa mbele yake. Alejandro alisogea kwa kasi akiwa anahesabu hatua za miguu yake, ambapo Gavin naye alirudi hatua moja ili kwenda sawa na kasi ya bwana huyo. Mguu wake ambao ulikuwa na raba ya Adidas ulikuwa unakunjwa vizuri, akiwa anauzungusha upanga kwa kuurusha na kudaka tena kwa nguvu zake na akili zake zote. Aliunyosha upanga huo, lakini ulikuwa kama mtoto mbele ya Gavin. Aliupangua kwa nguvu na kukwepa, kwani ulikuwa umezungushwa kwenye shingo yake tena. Ule upanga ukarudishwa na kunyoshwa kwa nguvu sana kwa mara nyingine, lakini wakati huo bwana huyo alikuwa anauzungusha upanga huu kuye mwenyewe akiwa anajizungusha miguu yake kwa nguvu kubwa sana, ambapo alikita kwenye kifua cha Gavin, lakini hata yeye mwenyewe alipokea kiganja cha kwenye taya. Wote wakarudi nyuma kidogo. Alejandro ni kama hakuamini jambo lile, hivyo aliinuka kwa hasira kubwa sana. Aliruka juu na kutua kwa goti akiwa anauzungusha upanga kwa chini, mchezo ambao ulionekanika kuwa ni wa kitoto mbele ya Gavin, kwani upanga ulipanguliwa. Gavin alizunguka na mguu wake kwa kasi kwelikweli na ukaishia kwenye mikono ya mwanaume huyo, ambapo naye aligeuka kwa kiwiko kilichokuwa kimepanguliwa, lakini mwanaume alipenyeza ngumi yake nzito ikampata Gavin kwenye tumbo, sehemu iliyokuwa na jeraha. Akarudi nyuma kidogo, akabaki wanaangaliana. Gavin aliamua kusogea yeye mwenyewe akiwa anauzungusha ule upanga wake. Aliwachia na kupita juu yake ambapo ulikuwa unaenda kwa kasi kubwa sana. Alejandro alisogea pembeni kuweza kuukwepa, ila hatua ile ilimfanya kuukaribisha mguu kwenye mdomo wake ambapo alitema jino moja la pembeni. Akaonekana kugafirika baada ya kufanyiwa kitendo kile.
Upanga ule ulidondokea mbali kidogo, na wakati huo Gavin hakubakiwa na upanga mkononi zaidi ya mikono yake mitupu. Alejandro alitembea mpaka kwenye ule upanga na kuurusha kwenda kwa Gavin. Alikuwa anataka mapambano ya haki kati yao. Hakutaka dunia ije kumkumbuka kwamba alimuua Gavin kwa bahati mbaya. Kwake alikuwa anahitaji zaidi jambo hilo, ndio maana hakumpatia nafasi ya kutafuta kisingizio. Alejandro alikuwa anatamba kwenye hiyo dunia. Alitabasamu kidogo na kurejea taratibu kwenda alipo Gavin, ila kadri alivyokuwa anazidi kusogea ndivyo kasi yake ilivyokuwa inazidi kuongezeka, huku upanga wake ukiwa anauburuza ambao ulikuwa unaharibu sakafu. Aliteleza kwa mbele huku akiwa anainamia nyuma. Mguu wake mmoja ulikuwa umenyoshwa kuelekea kwenye mbavu ya Gavin huku na upanga ukiwa umelenga kifuani. Gavin alijigeuza kwa sarakasi ya nyuma ambapo alifanikiwa kupunguza mguu ule, lakini upanga ulimkita kidogo kwenye kifua, na wakati akiwa anayapata hayo maumivu aliushika ule upanga na kuuvuta kwenye makali ukiwa umempatia majeraha kwenye mkono wake. Kisha aligeuka na teke ambalo limpata Alejandro kwenye kifua, akawa anamalizia kwenda sakafuni, lakini alijigeuza kama jini ambapo alimgusa Gavin kwenye tumbo na ngumi nzito baada ya kukwepa ule upanga ambao ulikuwa unamjia kwa nguvu. Alejandro alishtuka tu baada ya kurushwa mbali kweli kweli. Ngumi moja ilizama kwenye kifua mpaka ikampatia alama mpya ambayo bila shaka haikuwa amejiandaa kuweza kuwa nayo. Kila mtu alidondokea upande wake huku Gavin akizidi kuvuja. Wote walikuwa ni wanaume wa shoka haswa. Gavin akiwa anajiangalia kifuani, alihisi kwamba kuna hatua za mtu zilikuwa zinakuja ule upande ambao alikuwepo, hivyo aliinua macho yake na kuweza kutazama mbele. Ndipo aligundua kwamba bwana yule alikuwa anatembea kwa kunyata kwa kasi kuelekea alipokuwepo. Alibendi kidogo akapishana na mguu ambao ulikita kwenye ngazi mpaka ukachimbua hilo eneo. Alizunguka na ngumi ya kwenye jicho ambayo ilimpata Alejandro kwa usahihi kabisa mpaka akaguna. Ila ni wakati ambao naye pia alizamisha upanga wake kwenye tumbo la Gavin kwa mara nyingine. Aliuvuta kwake na kutaka kurudi nyuma, ndipo aliposhtuka kwamba hata yeye upanga ulikuwa umezama kwenye ubavu wake kidogo. Alipiga kelele Alejandro akiwa kama mtu ambaye hakuwa anaamini jambo ambalo lilikuwa limemtokea. Aliona kabisa kwamba akifanya ujinga anaweza kuyapoteza maisha yake. Alitupa upanga wake na kupiga magoti, akapiga makelele ambayo alimfanya kila mtu humo ndani arudi nyuma, kwani kelele hizo zilikuwa zinatisha na kuumiza kweli kweli. Aliinuka kama mzimu akiwa hana hata upanga. Aliamua kuzitumia nguvu zake ambazo alikuwa nazo ndani kwake. Alitembea kwa spidi ya ajabu ambapo Gavin aliyafumba macho yake akamngoja bwana huyo huku naye akijiandaa kuzitumia nguvu zake kwa mara ya mwisho. Alejandro alikuwa anatembea kwa kuiburuza miguu yake na kuichimbua chimbua sakafu, ungehisi kwamba ni tsunami linapita. Alipomkaribia Gavin alijikusanya na kwenda pale pale na upepo mkali ambapo Gavin aliuzuia, lakini nguvu zilikuwa ni nyingi zaidi. Alibebwa na kwenda kubamizwa ukutani akiwa anamwaga damu kwenye mdomo wake. Zile nguvu zake alizitumia kwenye kurusha ule upanga wake ambao ulikita kwenye paja la Alejandro na kutokezea nyuma, lakini hakuwa na wazo nao kabisa kwa sababu aliuchomoa kana kwamba hakuna kitu kilichokuwa kimetokea. Zile nguvu ambazo alikuwa nazo kwa wakati ule zilikuwa ni hatari mno. Alimsogelea Gavin pale ukutani ambapo alikuwa hana nguvu kwa sababu alitumia nguvu nyingi, lakini mwanaume bado alikuwa amesimama tu kiume. Nikitumia hizi nguvu zangu hakuna binadamu ambaye anaweza kushindana na mimi ama kupigana na mimi. Nadhani umeliona hilo Gavin. Hivyo hatuna haja ya kuendelea kupoteza muda hapa, kwa sababu kama utahitaji tupoteze muda hapa, nitaua wale watoto wa Othman. Wewe ni mtu makini, hivyo sitaki kabisa unilazimishe nikuue haraka sana na hiyo. Nahitaji ubaki hapa ufe mwenyewe kwa jambo la mwisho kabisa ambalo nitalifanya kwako. Aliongea bwana huyo akiwa anapokea kikopo kidogo hivi ambacho kilirushwa na mtu wake. Kilikuwa kina kimiminika ambacho alikunywa kidogo na kingine akakimiminia kwenye majeraha yake ambayo yalianza kujiunga kwa lazima, huku yakimpa maumivu makali sana na kuacha alama kwenye hayo majeraha. Majeraha yake ambayo kwake hayakuwa kitu, kwani bado alikuwa ni mzima na safi kabisa wa afya. Kipi kitakufanya usiwazuru wa watoto? Gavin akauliza akiwa anaurusha upanga wake chini. Alielewa kwamba akiendelea kupambana na mtu huyo nafasi ya kuwasaidia watoto wa Othman ilikuwa ni ndogo sana. Hivyo asingeweza kuwaokoa hapo. Njia pekee ya kuweza kuwasaidia waendelee kuwa hai ilikuwa ni kukubali kushindwa na kufanya lile ambalo bwana huyo angelitaka lifanyike kwenye hilo eneo. Siku zote mashujaa na viongozi bora wakiwa hawanaga namna uwaga wanafanya hivyo. Wapo tayari kuyakatia tamaa maisha yao ama tamaa zao kwa kuyaokoa maisha wengine ya wengi ambao wamekuwa kwenye uhitaji wa maamuzi yao ili waweze kuishi ama kuwa salama kwenye katika hizo. Piga magoti Gavin. Mwanaume kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake alikuwa anapigishwa magoti. Aligeuka na kuangalia ule upande na walipokuwa wale watoto wa Othman na kuwapatia tabasamu.
Alijua kwa wakati ule tabasamu huenda halikuwa na uwezo wa kuyaokoa maisha yao, ila lile tabasamu lilikuwa linaenda kuwapatia faraja na tumaini jipya la maisha ambayo yalikuwa yanafuata baada ya pale. Watoto wale walikuwa wakilia kuona mtu mzima anayakatia tamaa maisha yake kwa ajili yao kuishi. Hakuwa yule Gavin Luka wa zile nyakati za kutisha tena. Alishuka taratibu na kupiga goti lake, ambapo Alejandro alimtaka kijana wake mmoja ainame hapo ambapo aliketi kwenye mgongo wa kijana wake akiwa anamwangalia Gavin usoni vizuri kabisa, akiwa kama vile haamini kama ile hatua kubwa ambayo alikuwa ameipiga tayari. Mpaka sasa hivi bado nahisi kama nipo ndotoni. Ni jambo la faraja ambalo ninalo leo hapa kuona kwamba naenda kuanza kuteketeza mzizi ambao ulikuwa ni muhimili wa watu walionifanya tangu nikiwa mdogo nisiishi kwa amani, kwa sababu mlinifanya mimi nikamkosa baba yangu mimi. Maisha yangu yalikuwa ni ya kipweke nyakati zote mpaka leo ambapo nimefikia hatua kama hii hapa ya kukudondosha Gavin. Na hakika utakuwa unajisikia vibaya sana. Siku zote nilijua kwamba itakuja kufika siku ambayo mwili wangu utahitaji kupumzika na haya maswaibu ya ulimwengu. Ila sikuwa nategemea kabisa kwamba hili ni jambo ambalo linaniumiza sana na kunisikitisha zaidi. Kumbukumbu zangu siku zote huwaga zinarudi kule Kigamboni, siku ambayo ulitokea ule mlipuko ule. Siku ambayo niliamini kwamba ndo ulikuwa ni mwisho wa maisha yangu, siku ambayo wanadamu walikuwa wameamua kutengeneza nadharia zao kuhusu mimi kuwahi kuishi na kufa kwa nyakati zile, lakini kwamba mimi sikuwahi hata siku moja kutangaza kwamba nilikuwa nimekufa ama nilikuwa nimeishi. Huwaga na washangaa sana watu ambao wanadai mimi nilikuwa nimedanganya kifo changu wakati ambao wao ndio walikuwa wanatengeneza stori zao. Siku ile ndo nilijua kabisa kwamba mimi sipo hai baada ya kuamua kutoka mle ndani ili niweze kwenda kuisaidia familia yangu, lakini hata zile nguvu sikuwa nazo tena, kwani nilidondokea katikati mwa barabara. Nikiwa nipo kwenye zile harakati za kufanya yale, ndipo nilipokuwa nimeona kuna gari ikiwa inakuja. Ile gari ilinifanya nijisikie vibaya sana kwa sababu niliamini kwamba ni watu wa serikali wamenipata. Sikuogopa kuwa kwenye mikono yao, bali nilikuwa nawaza kwamba wataenda kulitumia jina langu kuweza kujimwambafai isivyo kwa kawaida. Nilielewa kwamba walikuwa wanaenda kuniua kwenye mikono yao. Sikutaka kufia kwenye mikono yao watu wale dhaifu kama wale. Lakini ukweli ni kwamba mawazo yangu hayakuwa sahihi. Hayakuwa sahihi kwa sababu yule mtu ambaye alikuwa kanisaidia nyakati zile alikuwa ni babu yangu. Mwanaume ambaye alimleta duniani mamangu mzazi. Nilikuja kugundua hilo siku ambayo nilikuja kuamka. Mwezi mmoja baadaye ndipo nikapata nafasi ya kuweza kurudi duniani kwa mara nyingine. Kuna nafsi inaniambia kwamba ningeweza kumsikiliza babu yangu kwa wakati ule, kwa sababu yeye alikuwa amenitaka nikaibebe familia yangu kisha nitoweke kabisa kwenye ile taifa. Alihitaji niende mbali kabisa na ulimwengu, kwani kuwepo hapa nyumbani bado isingelikuwa salama. Alikuwa sahihi kwa upande wake, lakini kwa upande wangu hakuwa sahihi, kwa sababu siwezi kuikimbia ardhi ya nyumbani kwangu. Siwezi kwenda mbali na sehemu ambayo ndio asili yangu, kwani ningelikuwa nawapa nafasi wapuuzi ambao waone kwamba wameshinda, jambo ambalo halikuwa la kweli. Mimi niliamua kubaki, lakini kukaa mbali na familia. Nilikaa nao mbali ili niwe na wakati mzuri wa kuweza kuwalinda, jambo ambalo siku ya leo naona nimeshindwa mbele ya mjinga mmoja tu mwenye tamaa kama wewe. Sehemu ya pekee ambayo naweza kukupongeza ni moja, kwenye kufanikiwa kunidanganya kirahisi kwamba upo na mwanangu. Huenda ni kwa sababu nina mtoto mmoja tu, na ndio maana akili haikufanya kazi kwa muda, kwa sababu mwanangu nina imani kabisa mimi na wewe hata tukiwa tuko pamoja hatuna uwezo wa kusimama naye kwa dakika hata tatu tu. Sasa nilishindwa kupiga hesabu kwamba umefanikiwaje kumpata mtu wa namna hiyo. Nadhani mapenzi ya baba yalikuwa yamenijaa zaidi, nikashindwa kabisa kulinyambua hilo swali. Wewe hapo hauna uwezo wa kusimama na Lionela hata kwa dakika 2.5 ukawa mzima. Labda amue kukupa muda mrefu wa kuweza kuyajutia matendo yako. Kwa hilo nimekupongeza pakubwa sana. Kwani kama ningelikana kufikiria wala kwa dakika moja tu, basi nisingeingia kwenye huu mtego, japo ninafurahia kufa kwa sababu ya kuyalinda maisha ya mwanangu. Ni wakati wako sasa wa kuweza kuondoka na maisha yangu, kisha utakutana naye yeye mwenyewe. Nadhani atakutuma ambako mimi nitatangulia, na naweza kuhakikishia kwamba utakuja kuniomba msamaha kwa mambo ambayo yatakutokea huko utakapokuwa umekuja. I'm finally ready to die for my family. Akimaanisha kwamba mwisho wa siku niko tayari kufa kwa ajili ya familia yangu. Hotuba yake alitoa kwa utulivu. Alejandro hakutaka kabisa kuingilia hiyo hotuba. Alimwacha amalize kabisa na ndipo ambapo mengine yaweze kufuata. Gavin alikuwa tayari kufa baada ya dunia kuzusha kifo chake kwa miaka mingi ambayo ilikuwa imepita huko nyuma. Simulizi yako inasisimua japo haikusaidia lolote kuweza kunitisha mimi mtu kama mimi. Hakuna mwanadamu mwenye nyama, mifupa na damu anaweza kusimama na mimi. Wewe hapo walidai kwamba ndiye binadamu hatari zaidi ambaye unaishi duniani na kukua na kuwa kirahisi namna hii. Unahisi kuna mtu mwingine hatari zaidi yangu mimi?
Hilo sio kweli kabisa. Unatakiwa kusikitika tu kwa sababu mwanao muda sio mrefu atakufuata huko uliko na jina la familia yako nitahakikisha kwamba linapotea kwenye ulimwengu. Na kama litakumbuka basi litakumbuka kwa ubaya kiasi kwamba hakuna mtu atakuwa na ujasiri wa kuweza kulitamka mbele ya watu tena. Ayahifadhi maneno yako kwani siku zote wanaojiita big boys. Yahifadhi hayo maneno yako kwani siku zote wanaojiita big boys waga hawalii kwa seme zao kama wanavyojidai wenyewe, lakini niamini mimi, kila binadamu waga analia, ila unakuwa haujafika wakati sahihi wa wewe kuyamwaga hayo machozi yako. Gavin, ili kukuaminisha hilo, najua utakuwa uko ahera unaniangalia. Nitambaka kwanza mwanao kipenzi, kisha ndipo nitakapomtuma aje kuungana nawe huko ambako utakuwepo. Gavin akamwangalia mwanaume huyo na kutabasamu. Nimeishi maisha yangu, ni muda sasa nenda na uondoke kwenye hili taifa kama unataka kuendelea kuwa hai. Ni muda wangu wa kupumzika, sitaki kelele kwa sasa hivi, na unatakiwa kuliheshimu hilo swala. Mwanaume huyo alimsikiliza Gavin na kumwangalia kwa makini sana. Nitakupa hiyo zawadi ya kifo cha taratibu sana kama ambavyo umehitaji mwenyewe. Alitamka na kumrushia ngumi kali sana karibu na ulipo moyo wa Gavin. Alimbonyeza kwenye mbavu zake na kwenye shingo yake kwa nguvu kubwa sana, mishipa ikawa inajichora tu kwenye mikono yake na kwenye paji la uso kwa nguvu ambazo alikuwa anazitumia, hali ambayo ilimlegeza Gavin. Goodbye Gavin Luka. Jambo ambalo alikuwa amelifanya hapo lilikuwa linaenda kumua taratibu. Hao wote walikuwa ni mashujaa na ndio maana walikuwa wanahitaji kufa kwa amani. Bwana huyo alimpatia hiyo hisani kwa kuwa alikuwa ni shujaa mwenzake. Wanaume hao walitoka nje ya kanisa na kuingia kwenye magari yao, kisha wakawa wametoka hilo eneo akimwacha legendary legend na mtaalamu wa zamani akifa kwa amani, tena sehemu ya kumchia Mungu, kwa kuwa safari yake haikuwa ndefu kuanzia wakati huo. Twende Lucasvilla, kwenye ule mji ambao ulikuwa umetelekezwa, eneo ambalo ndipo yalikuwa makazi ya siri ya familia ya Gavin. TIGI walikuwa wameingia ndani ya lile eneo, lakini ilikuwa ni kwa kuchelewa, hivyo hakuna jambo la maana ambalo lilifanyika eneo lile, na ndipo wakahisi hatari kubwa sana ambayo ilikuwa iko mbele, hivyo wakaamua kutoka hapo na kuangalia namna ya kupata msaada wa wataalamu, kwani hawakuwa na uhakika kama eneo hilo lilikuwa liko salama kabisa. Lakini bahati ambayo haikuwa nzuri kwa upande wao, wakati wakiwa wametoka na kwenda nje ya hilo eneo, ndipo alipokutana ana kwa ana na LIONELA akiwa pamoja na Othman wakiwa wanaingia hilo eneo. Hao ndio walikuwa ni viongozi wa juu zaidi wa jamii ya watu hao. Tukio la eneo hilo kuweza kuvamiwa walikuwa wanaliona kwenye kamera, na ndio sababu hasa ambayo iliwafanya kufika ghafla ndani ya ile eneo baada ya kusafiri kwa muda, kwani walihisi hatari ya mtoto wa Othman anafika, japo walikuwa wamechelewa kulifanyia maamuzi jambo hilo. Kwa bahati ambayo haikuwa upande wao ni kwamba walikuwa wanaona matukio ya watu hao ambao walikuwa wanaongozwa na Germany kuvamia humo kasoro ndani kabisa ambako kamera zilikuwa zimeharibiwa, hivyo waliwahi kufika kujua yaliyokuwa yamejiri ndani, kwani watu hao walifanikiwa kuondoka na watoto tu, mke wa Othman na walinzi wa ndani. Haikueleweka kwamba ni jambo gani hasa ambalo lilikuwa limewakuta wale watu ambao TIGI walikuwa hawalali kwa ajili ya kuwatafuta, kuhakikisha kwamba wanawazuia na kuwakamata. Walikuwa wako mbele yao, hivyo ilikuwa ni jukumu lao kuweza kufanya maamuzi ya mwisho. LIONELA, Gavin na Othman chunga mpo chini ya ulinzi, aliongea Jasper Halihoka akiwa anasogea karibu na eneo ambalo alikuwepo akiwa na silaha zao mikononi, lakini hata wale walinzi wa LIONELA walinyosha silaha zao kwenda kwa majasusi hao ambao hawakuwa na imani na eneo ambalo walikuwepo wakati huo na usalama wake kwa ujumla. Bosi wao aliwahi kuwaonya kwamba wasije wakaingia kwenye mtego wa kuhitaji kupambana na huyo mwanamke. Kazi yao ilikuwa ni kujua tu ni wapi alikuwa anapatikana, kisha kazi hiyo wangewachia kikosi maalum cha makomando ambacho kiliandaliwa kwa ajili ya kazi hiyo. Je, walikuwa tayari kufanya hivyo? Leonela akamsogelea bwana huyo mpaka karibu kabisa na alipokuwepo, jambo ambalo lilimfanya aanze kurudi nyuma. Huu sio muda mzuri wa kuongea na sisi. Tuna jambo zito sana la kifamilia ambalo linaendelea hapa. Kwa sasa hivi mnatakiwa kuondoka haraka sana ile eneo. Nikimaliza hii kazi nitawatafuta mimi mwenyewe ili tuweze kuongea na kufikia makubaliano ya mwisho. Yaani ututafute ukitaka wewe. Hivi unatuonaje labda wewe mwanamke? Na unajikuta nani labda kwenye ile taifa? Una hakika unajua kwamba unaongea na nani? Kijana, kwa upande wa serikali kusikufanya upoteze uwezo wako wa kufikiria kwa makini, kwa kuamini kwamba watakulinda. Hao watu hawana uwezo hata wa kujilinda wenyewe. Hivyo ondoa kabisa jeuri kwenye akili yako.
Wewe hapo na wenzako wote nawajua na historia yako tangu siku mimba yako inatungwa, hivyo usije kabisa ukajivuna hapa ukahisi kwamba kila mtu ni mwenzako. Bila shaka wewe ndio kiongozi wa wenzako, jitahidi sana kulinda mdomo wako usije ukafanya makosa ambayo yalitokea kwa wenzako miaka kadhaa huko nyuma kwa jeuri ya Diana. Akajikuta akiwa anawapoteza wenzake kipumbavu kabisa. Najua mnanitafuta na ni kazi yenu, ila kwa muda huu sipo kusikilizana na nyie au wewe na wenzako. Ni wakati ambao nahitaji kuweka familia yangu pamoja, kwa hiyo nitakupa nafasi ya mwisho. Ondokeni ile eneo na msije mkarudi tena. Yale maneno tena ambayo yalikuwa yametoka kwa mtoto wa kike yalionekanika kuwa ni dharau kubwa mno. Anadhani umetuelewa vibaya LIONELA. Wewe na familia yako ni wahalifu wakubwa sana wa taifa hili na kila mtu anajua. Mmefanya mambo ambayo hayawezi kusameheka kwa gharama yote ile. Na kwa siku ya leo baada ya miaka mingi umeonekanika mbele yetu, unadai tuondoke, utakuja wakati ukiwa tayari. Hili ni jambo ambalo haliwezekaniki hata siku moja, na leo lazima tuondoke na wewe. Othman alisogea kwenye gari uso amekunja vibaya sana. Mpaka wakati huo alikuwa hajui kama watoto wake wako wapi, alafu hawapuuzi kadhaa walikuwa wanaanza kuwaletea ujinga. Aliuvuta upanga ambao ulikuwa uko chini ya kiti na kutoka nao, lakini bosi wake alimzuia. Nenda ndani kaangalia watu waliobakia mle ndani. Hawa nitaongea nao mwenyewe. LIONELA aliweza kuitoa hiyo amri kwa sababu alikuwa amehisi jambo ambalo lilikuwa limetokea hapo. Aliamini kwamba watu wale kuweza kuja pale lazima wangeua watu wote kwa ujumla, hivyo kwake aliona ile nafasi ambayo alikuwa anatakiwa kuitumia kuweza kumwaga mkewe. Hawa wapuuzi wanastahili kufa kwa kutupotezea muda hapa. Baba, LIONELA aliita kwa msisitizo. Othman alilielewa hilo, hivyo alielekea mbele na kuwapita wote akiwa na ule upanga kwenye mkono wake, huku umri wake ukiwa umeenda. Umri haukuwa rafiki kwake kwa nyakati hizo. Na hapa nafasi ya mwisho ndani ya eneo. Lazima tuondoke na nyie usiku wa leo. LIONELA hakuona kama walikuwa na muda wa kupoteza ile eneo, lakini watu hao hawakuonekanika kuwa waelewa kabisa. Kwa hivyo alitakiwa kutumia nguvu kuwapa somo la maisha. Wakati ambao Jasper alikuwa anamalizia kuongea pale, mazingira hayakuwa salama kwa upande wake, kwani aliona kuna kifaa kidogo kilikuwa kinakuja upande wake. Alisogea nyuma na kuirusha bastola yake mbali baada ya kukitwa kwenye kiganja cha mkono na kisu kwenye kifundo. Niliwapa nafasi ya kuishi, ila mmeidharau kwa sasa hivi natakiwa kuwaua wote. LIONELA aliongea akiwa anadunda kwenye ardhi ambapo Jada alitaka kumshambulia kwa risasi, lakini aligundua kwamba kuna alama nyekundu ilikuwa ipo kwenye moyo wake. Mwanaume mmoja alikuwa na silaha ya wadunguaji ambaye alikuwa kwa eneo la nyuma ya gari la LIONELA, ndiye ambaye alikuwa amenyosha silaha hiyo, hivyo hakuna mtu hata mmoja kati yao ambaye alitakiwa kushambulia kwa risasi kwa sababu angeweza kuyaponza maisha ya wenzake. Jasper alishtuka wakati anamuona LIONELA akiwa anamjia mbele yake. Alirudi nyuma kwa nguvu mpaka alipokuwa amejigundua kwamba alikuwa yupo kwenye ukuta. Aliukwepa mkono ambao ulienda kukita kwenye ukuta mpaka ukabonyea na kutoa vumbi. Na aligeuka na mkono wa kushoto ambao ulikuwa unaenda kutoboa shingo ya Jasper, wenzake wakiwa hawaelewi kwani ni tukio ambalo lilitokea kwa muda mfupi tu na kuhesabu. Jasper alidakwa kwenye shingo yake ambayo ilitobolewa kidogo tu na kuguswa kwenye bega lake ambalo lilimuuma mpaka akaguna kwa sauti kubwa. LIONELA akabaki amesimama tu kwa mguu mmoja huku mguu wake mmoja ukiwa umegusa kwenye ukuta. Kimbieni, aliongea kwa sauti kubwa ambayo iliambatana na maumivu kiasi kwamba wote walishika masikio yao na kufumba macho. Wale majasusi walikuwa wanaenda kuonana na tukio la kutisha mno kwenye maisha yao, na walikuwa wanayarudia makosa yale yale ambayo kwa mara ya kwanza yalifanywa na The Invisibles, jambo ambalo lilipelekea vifo vya wote sita. Ile sauti ilipokuwa imekuja kupoa, walimuona mwanamke yule akiwa juu ya ukuta amesimama kwa mguu mmoja huku mwingine ukiwa uko hewani ukiwa unaelea. Jada alikuwa anaonekanika kutamani kupimana nguvu na mrembo huyo, kwani tukio hilo Jada alikuwa anaonekanika kutamani kupimana nguvu na mrembo huyo, kwani tukio hilo lingeenda kuandikwa kwenye historia. Hivyo yeye ndiye ambaye alikuwa ni wa kwanza kabisa kuweza kumkimbilia, ambapo alirusha risasi kadhaa hewani kutishia jambo hilo, kisha akawa ameirusha ile bastola kwenda kwa LIONELA ambayo alidaka kwa vidole viwili na kuivunja vipande vipande, akiwa anamsikitikia mwanamke yule ambaye alikuwa anakuja kule ambako yeye alikuwepo. Jada alipanda ule ukuta kwa nguvu zake zote, na wakati akiwa anakaribia pale juu aligeuza kwa sarakasi ambayo iliambatana na mtama mmoja mkali sana ambao ulikuwa unaenda kukita kwenye mguu wa LIONELA, lakini zoezi hilo lilienda kinyume na matarajio yake, kwani wakati akiwa anarusha ule mguu wake, Lee aliruka hewani na kugeuka kwa kudaka ukuta kwa mkono wake, kisha alijishusha kidogo tu ambapo alitua kwenye uso wa Jada. Yale maumivu ambayo Jada alikuwa ameyapata pale hayakuwa yakielezeka kirahisi. Alijikuta akiwa anapoteza ile balance ambayo ilikuwa imemfanya ashike kwenye ule ukuta mpaka akawa anashuka taratibu, lakini hakupewa nafasi ya kuweza kupata huo muda wa kufanya yote, kwani LIONELA Mwite Lee alikuwa juu yake anakuja. Alimgusa kwenye kifua kwa mkandamizo mkali mpaka sehemu hiyo ilibadilika rangi na kuwa nyeusi. Wakati anafika ardhini, mguu ulikuwa umegusa kwenye shingo yake ambayo ilivunjika vibaya na kuwa bapa maisha yake. Maisha yake yakiwa yameenda ndani ya sekunde kadhaa tu za kuhesabu. Ilikuwa ni swala la haraka kuyabeba maisha yake mwanamke huyo ambaye alikuwa na ndoto za kufanya makubwa kwenye huo ulimwengu wa intelijensia, lakini makosa yale ambayo alikuwa ameyafanya wenzao mwanzo ndio ambayo alikuwa yanapotea na maisha yao kwa mara nyingine tena. Kifo cha Jada ulikuwa ni mwanzo wa wenzake kupata hasira na jazba mpya, kwani kumwa yeye ni kama Lionela alikuwa ametangaza vita ya wazi wazi kabisa na watu hao ambao walikuwa wamepewa jina, na ilikuwa kweli kwa sababu walikuwa wanaanza kufa muda huo. Amara, Vivian, Isabella, Sherina na Shamida waliupanga mkono wa rembo hao, kila mtu akiwa na silaha kwenye mkono wake kwa ajili ya kuyalipa maisha ya mwenzake, huku Jasper naye akichomoa kisu kilicho kimezungushwa na cheni ndefu, kwa kuwa silaha hazikuwa na kazi eneo hilo, maana walizungukwa na walinzi wa Lionela na Jabali alikuwa pembeni akiusoma huo mchezo mzima na namna jinsi ulivyokuwa unaenda wakati huo. Waliamua kwenda kwa pamoja kumfuata mrembo huyo ambaye alikuwa anarudi nyuma taratibu akiwa anauburuza mguu kwenye ardhi. Alizunguka na kukitoa kibanio kidogo ambacho alikitumia kuufungia mtandio wake ambao ulijiachia na kubaki ukiwa unaelea hewani, uzidi kuudhihirisha ule ubora wake ambao ulikuwa unaonekanika waziwazi. Amara alikuwa ni wa kwanza kumfikia yule mrembo akiwa na silaha kwenye mkono, tena akiwa na jazba kali sana kwenye uso wake. Alirusha kile kisu kuelekea kwenye tumbo la Lionela, na jambo pekee ambalo alifanikiwa kuligusa pale lilikuwa ni mtandio pekee ule. Mkono wake mwingine ulitaka kuikaba shingo ya Lionela, lakini uwezo ulionekana kuwa ni mdogo, kwani mkono ule ulidakwa na kuvutwa kwa kasi ukazungushwa kama mara tano hivi, akabaka anazunguka tu asielewe nani wa kumshambulia kwa wakati huo. Wakati ambao alikuja kukaa sawa, aligundua kwamba shingo yake haikuwa sawa kwa wakati huo, kwani ilikuwa inavuja damu kwa kutobolewa tobolewa kwa wakati ambao alikuwa anazungushwa. Alishika shingo yake wakiwa wamemfikia Lionela pia, ambapo walizunguka kwa kupokezana, lakini kwa bahati mbaya hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amefanikiwa kuzamisha japo ngumi moja tu kwenye mwili wa mwanamke huyo. Aliinama mithili ya mtu ambaye alikuwa anataka kulala, na baada ya hapo aligeuka kwa nguvu na kukita kwenye mguu wa Isabella, ambapo aliinama kwa maumivu wakati akiwa ananyanyuka. Alitoboa shingo ya mwanamke kwa vidole vyake na kuivunja. Alimsukumia kwa wenzake na kumrudia Amara ambaye alikuwa bado anazunguka zunguka tu kwa maumivu ambayo yalikuwa hapo kwenye shingo yake. Aligusa kifuani na kumkandamizia kwake, ambapo wakati akiwa anamtupa alimkita na ngumi mbili kwenye shingo yake. Habari yake ikaishia hapo. Jasper akiwa anakuja kwa nguvu na jazba, walisahau kwamba walikuwa ni watu wa kufundishwa siku zote. Walisahau kwamba walikuwa ni watu wa kufundishwa siku zote kutumia busara zaidi ya jambo lote lile. Jasper aliteleza kuelekea mahali ambapo alikuwepo mwanamke yule. Alitembea kama vile ametumwa. Alirusha mguu wake huku akiwa anageuka kwa double kick ambayo ilitua kwenye kifua cha Lionela, lakini wakati akiwa anakutana nalo, mwanamke alijigeuza kwa mtama mkali ambapo alimkosa Lionela, kisha akawa amenyanyuka kwa nguvu na mguu mwingine ambao ulidakwa na kuvunjwa kama kuni. Wakati akiwa amehamaki, alikutanishwa na mguu wa uso ambao ulimpeleka mpaka ukutani, akajibamiza na kuvunja mkono wake wa kulia. Walikuwa ni wanawake watatu mbele ya Lionela. Hakuwa na huruma nao kwa sababu hilo ndilo jambo ambalo walikuwa wakilihitaji wao. Alikimbia Lionela kwenda mbele yao, ambapo baada ya kuwakaribia alirudi nyuma na kujirusha sarakasi mbili za mbele, ambapo aliwakwepa na kuwapita, lakini alikuwa amemgeukia mmoja ambaye alikuwa amemdaka kwenye ubavu wake mmoja. Aliuvunja na kuingiza kile kipini kwenye mdomo wake wakati akiwa anapiga kelele za maumivu. Kile kipini kilitokezea mpaka nyuma, ambapo alikivuta na kumrushia mwanamke huyo kwa kumsindikiza na kiganja kwenye utosi wake. Aliikunja mikono yake miwili kwa mara ya kwanza akiwa anaenda kwa zigizaga mithili ya mtu ambaye alikuwa anataka kudondokea mbele, lakini hakuwa pale kwa ajili ya kuweza kudondoka, bali alikuwa akiwafuata wale walembo wawili ambao mikono yake ilimkosa mmoja ambaye alitaka kukimbia, huku mmoja akiwa anarukia pembeni. Yule ambaye alikuwa anataka kukimbia alidakwa kwenye uti wake wa mgongo, ambapo aliuvunja vunja vibaya sana na kumtupia kando na lile eneo. Yule mmoja ambaye alikuwa amebaki salama kabisa mpaka wakati huo ambapo alikuwa amedondokea, alikuwa ameanza kujivuta kwa nyuma kwa hofu kweli kweli. Lionela alinyosha mkono wake ambapo alirushiwa bastola na Jabari. Yule mwanamke alitaka kukimbia, lakini alipigwa risasi za utosi 5 mpaka kichwa kilipopasuka. Walikuwa wameisha wote, na aliyekuwa amebaki pale alikuwa ni mmoja tu ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa wadada hao, Jasper. Bwana huyo alifanya upuuzi ambao waliwahi kufanya wenzake huko nyuma, na kiongozi wao aliwaonya kuto kufanya jambo la kipuuzi kama lile.
Ufahari ulikuwa unaenda na maisha yao. Siku zote maisha yapo hivyo. Ufahari ni hatari sana kwa watu na ndio ambao huwaga unawafanya watu wengi sana wajutie siku zote za maisha yao. Jasper alikuwa analia akiwa amejibana kwenye kona ya ukuta. Mguu wake mmoja ulikuwa mbovu, lakini hata mkono wake pia ulikuwa umevunjika na kwa wakati kama huo haukuwa na kazi tena. Lionela alikuwa ametulia kwa sekunde kadhaa ndipo kama itupa ile bastola na kumsogelea bwana pale ambaye alionekanika kuwa mpuuzi na mpumbavu kwa nyakati hizo. Mmoja kati ya binadamu wapumbavu kuwahi kuishi ni wewe hapa na wenzako. Unajua kabisa historia ya maisha ya nyuma kwamba haikuwahi hata siku moja kuwa bora kwenu, bado mnafanya makosa aina ile ile. Nimekuonya mapema kabisa kwamba shida yangu sio watu kama wewe hapa. Na haikutakiwa kuisha hivi, ila mwisho wa siku umeweza kuyadharau maneno yangu na mwisho wa siku unakuwa ni ule ule tena wa vifo kutokea. Mmekuja kwenye wakati mbaya sana ambao familia yangu ipo kwenye matatizo makubwa sana, hivyo nisingelikuwa na huruma na nyie tena. Kuna wakati mnaishia sehemu mbaya sana kwa sababu ya kushindwa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, lakini pia kuna wakati ambao mnakufa kwa sababu tu mnakuwa mnawatumikia watu ambao hawapo tayari kujali nyakati zenu. Lionela wakati akiwa anaongea aligeuka nyuma baada ya kusikia hatua kadhaa zikiwa zinaelekea ile sehemu ambayo alikuwepo. Baada ya kugeuka vizuri ndipo alipomuona Othman akiwa anasogea kwenye mikono yake akiambiwa mwili wa mkewe Sara ambaye aliuawa kikatili mno. Mwanamke ambaye alikuwa amekuja kuwa kamanda mkubwa ndani ya jeshi la na mdungwaji adimu taifa kuwahi kumpata, ila mwisho wa safari ya maisha yake ulikuwa umewadia. Lionela aliona huzuni kubwa kwenye moyo na uso wa Othman. Mwanaume huyo alionekanika kukata tamaa kabisa ya maisha, kwani yule msiri wake ambaye walikuwa wanapendana alikuwa ametangulia mbele za haki, na wakati huo angebaki mwenyewe akiwa mpweke tu kwenye ulimwengu ambao hauna huruma kabisa. Othmani alisogea mpaka alipo Lionela na kupiga goti moja mbele yake Lionela ili kuweza kutoa heshima za mwisho kwa mwanamke huyo. Lionela alijikuta akiwa anamuonea huruma, lakini hakuwa na uwezo wa kuzirudisha nyakati nyuma ili aweze kuliokoa jambo hilo. Alitamani kwamba angelikuwepo hapo kwa muda sahihi, kwani hakuna mtu ambaye angeweza kupoteza maisha, lakini huenda haikupangwa mwanamke huyo kuendelea kuishi zaidi hapo. Baada ya kifo cha mamake na mdogo wake kwenye ile ajali ya gari miaka 10 iliyokwisha kupita, aliniambia kwamba alikuwa anahitaji kuitumia miaka yake yote ambayo ilikuwa imebakia hapa duniani kuweza kunipenda mimi na watoto wetu. Alitamani tuzeeke pamoja na siku moja tuende sehemu ambayo ingetulia tukaishi maisha ya amani kabisa huko. Alitamani tuwepo sehemu ambayo angelikuwa na uwezo wa kuliona jua likiwa linazama kila jioni, lakini leo hii ahadi ile imefika mwisho. Imefika mwisho kwa sababu nimeshindwa kabisa kumlinda mke wangu. Nimemwangusha mke wangu, jambo ambalo nitaenda nalo mpaka kaburini na sitaka hata siku moja nijisamehe hata mimi mwenyewe. Kukutana naye siku ile ambayo nilikuwa nimeenda kumsaidia kule Moshi ndio ilinipa tumaini la kuwa mwanaume mwenye furaha zaidi hapa duniani. Nilipata kila kitu kwake na kunifanya kuwa na amani na imani ya maisha na ya utulivu siku zote. Ajabu leo wanadamu wameamua kuibeba furaha yangu, wamelibeba tumaini langu la pekee kabisa, huku nikiwa hata sijui kwamba wanangu wako wapi. Nisamehe sana kwa kuangusha mke wangu. Aliongea Othmani kwa uchungu akiwa bado amepiga magoti pale pale. Muda sio mrefu sana tutaenda kuwapata wanao na watarudi tena kwenye mikono yako, ili ukaishi nao sehemu yoyote ile ambayo unaitaka wewe duniani. Lionela aliongea akiwa anamtaka bwana huyo anyanyuke na kwenda kuupeleka mwili kwa mke kwenye gari. Tunafanyaje kuhusu ile eneo? Othman aligeuka na kuuliza akiwa anamwangalia Lionela. Ile eneo tunaliteketeza kwa wakati na tuondoke hapa kwenda kuangalia walipo wanao, kwa sababu Josiana ana mfumo maalum wa siri kwenye mkono wake wa kulia. Hivyo tutajua tu ni wapi alipo kwa sasa hivi, na kama watu hawa watakuwa hawajalitambua hili. Lionela alikuwa ameongea akiwa anageuka na kumwangalia Jasper ambaye alikuwa amekata tamaa kabisa mahali pale. Aliingia kwenye gari na msafara wake ukaanza kutoweka kwenye hilo eneo kwa sababu hawakuwa na jambo jingine la kuweza kulisubiri. Walipofika umbali kadhaa kutoka hapo walipokuwa, lile eneo lililipuka vibaya sana. Eneo zima lilipuka hadi kumezalisha moto mkubwa ambao ulifanya anga zima jijini Dar es Salaam kuweza kutapika kwa moshi wa kutosha kweli kweli. Basi bwana, jiji lilipuka kwa hofu na shaka. Eneo ambalo kwa muda mrefu lilikuwa limesaulika ndilo ambalo lilikuwa linaangaza kwa moshi mwingi sana wakati huo. Moshi ambao ulitokana na moto mkubwa ambao ulisababishwa mpaka tetemeko kubwa sana ndani ya ardhi. Ndani ya ardhi ya watu waongeaji kupita kiasi. Wao wanaliita Mzizima, lakini watu wa kale walikuwa wanalijua kama bandari ya salama. Huo ni mlipuko mkubwa ambao ulikuwa umesababishwa na kupotezwa kwa ule mji ambao wahusika waliujenga wenyewe na waliamua kuondoa wenyewe.
Hiyo taharuki kubwa ndani ya jiji kubwa la Dar es Salaam ndio ambayo ilikuwa imefanya viongozi wote wakubwa wa ulinzi na usalama kuelekea hilo eneo. Hakuwa na amani ya kuweza kutosha kuifanya sehemu hiyo isiwe tishio, kwani kwao huo ulikuwa ni mwendelezo wa mambo ya kutisha ambao huenda ungeenda kuleta taswira nyingine mbaya zaidi tofauti na ile ambayo ilikuwepo tangu mwanzo. Misafara mingi ya gari za zimamoto, polisi, jeshi, lakini hata msafara wa rais pia ulikuwa barabarani usiku huo huo kwenda huko kujua ni jambo gani ambalo lilikuwa linaendelea. Mnaweza kunipatia taarifa kamili juu ya jambo ambalo limetokea huko? Alikuwa ni mkuu wa majeshi Elizabeth Danzeki Throne. Baada ya kushuka kwenye gari yake akiwa na walinzi wake kadhaa, alishangazwa na jambo ambalo lilikuwa liko mbele yake, kwani ule msitu mkubwa ambao ulikuwa umetengenezwa kwenye ile eneo kwa ajili ya kufanya mji huo kubaki kama magofu ya kale ulikuwa unaendelea kuteketea, huku zimamoto akiwa anaifanya kazi yao kwa kujaribu kuzima, lakini kwenye ardhi kulikuwa kuna miili kadhaa ambayo haikuwa na uhai, na kwenye kuta moja kulikuwa na mwili ambao ulikuwa umeungua wote, na ni sehemu ya kichwa tu ambayo bado ilikuwa iko salama mpaka wakati huo. Hakujibiwa na mtu yoyote yule, hivyo ilimlazimu yeye mwenyewe kuamua kuisogelea ile miili moja kwa moja kwa ukaribu zaidi ili aone sababu ya vifo vyao. Hapo ndipo alipokuwa ameshtuka zaidi. Hakuwa ana taarifa zao nyingi, ila alikuwa anawafahamu hao watu. Walikuwa ni vijana wa mkurugenzi Kai Aiden, ambaye muda huo ndipo alikuwa anafika na gari yake akiwa na walinzi wake na dereva. Elizabeth aligeuka kumwangalia mzee huyo akiwa anamuonea huruma, kwani uso wake ulikuwa umekata tamaa, japo alikuwa anajikaza tu kwa nafasi yake. Alisogea mwenyewe na kukagua kila mwili, kisha akageuka na kusimama, ambaye moto ulikuwa umemuunguza vibaya sana, kabakia juu tu, na ndiko kulimfanya wamtambue, ila vinginevyo wangetumia ni DNA kujua kama ni yeye. Inauma ukiwa kiongozi wa vijana wako tegemezi wanakufa mbele ya uangalizi wako. Hili jambo ambalo nalipitia kwa sasa hivi ndilo ambalo nalipitia pia baada ya kuwapoteza makomando wangu 15 ndani ya usiku mmoja. Kuna muda nikikaa uwaga nawaza kwamba kwa mfano siku nakutana na familia zao nitawaeleza nini wakanielewa na kunisamehe. Ni jambo gumu sana, ila pole sana mzee wangu. Huyu kijana kama angelikuwa hai ningemtandika vibao vingi sana. Nilimuonya tangu mwanzo na kumkumbusha kuhusu makosa ambayo wenzao waliwahi kuyafanya huko nyuma. Kazi yake ilikuwa ni kujua tu walipo hawa watu tu basi, na kisha mengine angewaachia vijana ambao wameandaliwa kwa ajili ya hii kazi, lakini ufahari wake umeenda kuyaponza maisha ya wenzake bila sababu zote zile za msingi. Nimejisikia vibaya sana kwa sababu ya mabinti hawa. Niliamua kuwabeba hawa nikiamini kwamba wangesaidia kwenye kesi ya huyu mwanamke mwenzao, ila sikujua kama nilikuwa nikiyafupisha maisha yao. Mzee huyu aliongea kwa uchungu, sio kwa sababu alikuwa anapenda jambo hilo kutokea, bali lilikuwa likimuuma kwenye moyo wake. Hivi kama taifa imewezekanaje hao watu wakatufanya hatuna akili kiasi kwamba walikuwa na makazi hili eneo na hatukuwahi kabisa kulitambua hilo? Pesa inapokuwepo hakuna mtu ambaye anaweza kusaidia lolote lile. Pesa inapokuwepo hakuna mtu anayeweza kusaidia lolote lile. Pesa inageuza hata jangwa kuwa kisiwa ama mji mkubwa tu kama huko Saudia. Itakuwa ni sehemu kama hii. Sina ambao tulikuwa wajinga wa kuzani kwamba hao watu walikuwa wamekimbia kwenda mbali. Hawa watu walikuwa wanaishi hapa na huenda kila siku tuko nao tu mjini huko mpaka pale ambapo imefika muda wa kuonyesha wenyewe, na ndipo wameamua kufanya hili. Ni kwa namna gani vijana wako wamefanikiwa kuwajua hawa watu na kutambua kwamba watakuwa wanapatikana hapa? Kwa sababu ndo kazi yao. Hizi taarifa wamezipata uwanja wa ndege ambapo alitekwa mtoto wa Othman wakati akarudi nchini. Maana yake ni kwamba watu hawa walikuwa wanaitafuta hii nafasi ili iweze kutokea waitumie vizuri. Kwa hiyo baada ya kumwona mtu aliyesababisha mauaji ya walinzi wake na kumtaka aonyeshe ni wapi ilipo familia yake, nadhani ndio sababu ya haya yote kufanyika. Kuona hizi vijana wako wameuawa na hao watu au na familia ya Gavin. Mkurugenzi alinama na kuangalia mipasuko ya mifupa na baadhi ya alama za vijana wake kadhaa, kisha akasema tena, hapana, wameuawa na mtu mmoja tu wote. Nilionela amefanya mambo. Umejuaje hili jambo? Niliona ile mauaji ambayo alikuwa amefanya kule gerezani. Hana tofauti kabisa na mauaji ya leo. Sasa kama ni yeye alikuwa na uwezo wa kumaliza ili kwa kutupa miili mbali kabisa, na bado watu wakaendelea tu kutojua kwamba hili eneo lipo na kuna makazi ya watu. Dunia haiendi hivyo Throne. Mpaka jambo kama hili linafanyika, basi ujue kabisa kwamba kuna mahesabu nyuma ambayo yamepangwa na watu wenye akili.
Hao watu wasingeweza kulipua hii sehemu bila sababu za msingi, lazima tu kuna sababu zake nyuma, na nina imani nitakuwa nazifahamu japo sio ni muhimu wake kwa sasa. Kai, hizi ni muhimu sana kama una taarifa nazo nahitaji kuzijua. Ni classified throne. Taifa lipo kwenye hatari kubwa sana, unaanza kuleta habari za kusema kwamba ni classified hapa. Yaani kumaanisha kwamba taarifa za siri. Viongozi wako wanaonekana kupishana sasa kauli, kiasi kwamba wakaanza kupaza sauti kamlazimu mzee huyo kumshirikisha mkuu wa majeshi mawazo yake aliyokuwa anayafikiria ama jambo ambalo alikuwa analiwaza. Ni kwamba kwa hesabu za kawaida tu hao watu ambao walikuwa wanaitafuta familia yake baada ya kufika hapo walikuwa wamefanikiwa kupata familia, kisha kama wamefanya mauaji ya watu wao na kuondoka na ambao walikuwa ni muhimu, na hili tutalithibitisha endapo tu kama eneo hili litafukuliwa lote na miili ikapatikana. Inaonekana kabisa kwamba wahusika wakuu hawakuwepo, hivyo huenda wana vifaa vya ulinzi na walikuwa wamefanikiwa kuona tukio hilo kwamba wamevamiwa, ikabidi wawahi kufika hapa. Sasa kuna taarifa kwamba vijana wangu walikuwa wameondoka uwanja wa ndege ukiwa umepita muda kidogo tangu lile tukio litokee, jambo ambalo maana yake ni kwamba wakati wanakuja huku hao watu walikuwa wamefika tayari mapema. Kufika kwao mapema kumewafanya wafanikishe jambo lao na kuondoka, na baadaye ndipo wakawa wamefika vijana wangu wakiwa wamepishana na huenda wakati vijana wangu wakiwa wamefika hapa ndipo wamiliki wa ile eneo walikuwa wamefika na wenyewe. Ile binti kwa nilivyokuwa nimemuona ni kwamba asingeweza kuwaua hawa bila sababu. Ni lazima alikuwa anahitaji kuondoka kwenda kuwatafuta watu wake wa muhimu ambao wamepotea, lakini namjua Jasper asingeweza kumruhusu atoke kwenye macho yake, na hapo ndipo ugomvi umeanzia. Mzee huyu alitulia na kuweka kituo kirefu. Mbona kama namtetea LIONELA? Mimi nazungumzia uhalisia. Kama unataka nikudanganye kwa sababu ya kuridhisha hisia zako tu, basi kwangu sio sehemu sahihi kwako. Hili linahusiana vipi na kulipua ile eneo? Kama adui ameliona, manake ni kwamba kwao wamiliki eneo hili halina tena kazi zaidi tu ya kuwa ni hatari kwao. Huenda walifika hapa na hawakuwa na muda wa kutosha, hivyo walijua kabisa kwamba kama polisi watafika hapa na kuanza kufanya uchunguzi ndani ya ile eneo, wangelikutana na vitu vingi sana ambavyo inawezekanika hawataki mtu yeyote yule apate kuvijua ama kuviona, kwani kila familia huwaga inakuwa na siri zao ambazo wahusika huwaga wanaenda nazo kaburini. Sasa kama muda haukuwa rafiki kwao, unahisi njia rahisi kuifanya ilikuwa ni ipi zaidi ya kuviteketeza? Unateketezaje eneo kama hili kirahisi namna hiyo? Maana ni kwamba hili jambo waliwahi kujua kabisa kwamba linaweza kuja kutokea, hivyo walikuwa wametega vilipuzi kila sehemu kwa njia ya umeme, na kama mwenye uwezo wa kuviruhusu angeweza kubonyeza remote tu, basi eneo hili lilikuwa linateketea, na ndilo jambo ambalo amelifanya hapa. Hata hao vijana wangu pia wamepona kwa sababu miili yao imelala ardhini, ila Jasper ambaye bado alikuwa amekaa, moto umemfikia na kuunguza mwili wake wote. Hili jambo linaliweka taifa kwenye hali mbaya zaidi. Hii ina maana kwamba hawa watu wana makazi zaidi hapa. Kama wameteketeza hapa na wengine bado wapo hai kwenye hii familia, basi wana makazi mengine ambayo ni makubwa zaidi, na haya huenda yalikuwa ni ya muda mfupi tu. Kama tukifanikiwa kuweza kuyapata hayo, kazi itakuwa imeishia hapo. Ndio maana tangu mwanzo uliambiwa Thuroni, waacha watu watafutane wenyewe kwa wenyewe, watatupatia njia ya kuweza kuwajua vizuri. Na sasa hili linatuthibitishia. Na kama unahisi kwamba unaweza kulimaliza kirahisi hili swala, basi unajidanganya, kwa sababu huu ni mwanzo tu na hii vita ndo kwanza inaanza. Mkurugenzi alikuwa ameongea akiwa anageuka kusogea kwenye gari ambayo ilikuwa imeingia wakati huo. Ulikuwa ni msafara wa Rais Christian Guram ambaye alikuwa ameongozana na shemeji yake Joseph Zagamba. Walisogea wote na kumpatia mkono mheshimiwa, ambapo naye pia alikuwa ametoa pole kwa viongozi hao na kuwataka waende pembeni kidogo na eneo ambalo lilikuwa limewekwa viti, kwani alikuwa na kikao cha dharura kuweza kuyafanya maamuzi magumu kwa ajili ya taifa lake kwa nyakati hizo za giza. Nimepokea habari ambazo sio njema kuhusu jambo ambalo limeweza kutokea hapa. Najua jinsi ambavyo unajisikia Bwana Kai, ila miongoni mwetu hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anatamani hili litokee, ila kwa bahati mbaya sana limetokea kwenye hatua za kulipigania taifa, hivyo hatuwezi kurudisha muda nyuma. Hivyo kwa sasa hivi miili yao itatakiwa kusafirishwa, kila mmoja kupelekwa kwenye familia yake kwa ajili ya kupumzishwa. Ila hili sio jambo ambalo limenileta hapa kwa muda huu. Wote walitulia kuweza kumsikiliza mheshimiwa, kujua sababu ambayo imemleta eneo hilo, maana haikuwa kawaida yeye mwenyewe kuweza kwenda moja kwa moja. Kabla jambo hili, masaa mawili ambayo yamepita, nimepata mshtuko mkubwa sana baada ya viongozi kadhaa kuomba kujiuzulu. Binafsi siwezi kufanya kazi na watu ambao hawawezi kujiamini wala hatakuwa tayari kulipigania taifa lao kwenye nyakati ngumu.
Kwa sasa hivi nawahitaji watu ambao naweza kuwaamini tu, ambao kwa pamoja tunaweza kurejesha taifa hili kwenye hali ya kawaida. IGP Laurent Masapi, DCI katibu mkuu kiongozi na waziri mkuu, hawa wote wametangaza kuachia nafasi zao kwa sababu wanadai kwamba uwepo wao umesababisha matatizo makubwa sana na wameshindwa kuyazuia kwa kipindi hiki. Hivyo wameona kuyakimbia matatizo ndio njia bora zaidi kwao. Hivyo siwezi kuwa na watu waoga kwenye serikali yangu na watu wa namna hii. Hawa watu nitasaini kwenye nyaraka za muhimu na sera za serikali kwamba wao na vizazi vyao vyote vijavyo havitakiwi kuja kupata nafasi sehemu yoyote ya serikalini. Mheshimiwa alimeza mate na kutulia kwanza, kisha akaendelea tena. Sasa watu hawa nimewatoa kabisa kwenye hesabu zangu zote, na watu pekee ambao nimebakiwa nao ni nyinyi hapo wawili. Mimi na ninyi ndio ambao tunatakiwa kuweza kuipambania hii vita na kuhakikisha kwamba taifa linarudi kwenye hali ya kawaida. Naelewa kwamba hali inaweza ikawa haijatulia kwa sasa hivi, ila hakuna muda wa kupoteza kwa sababu tunatakiwa kuwa imara kwenye kila sehemu ili tuhakikishe kwamba hawa watu wote tunawamaliza. Kwa sasa hivi natoa ruksa rasmi kwa hawa watu kuweza kutafuta popote pale ambapo watakapokuwepo. Nataka wote wauawe kwa gharama yote ile. Nitawapa kila aina ya msaada, nitawapa kila kitu ambacho mnakihitaji ili muhakikishe tu hawa watu wote wanakufa. Nimewavumilia mpaka nimechoka, hivyo kama rais naamuru kwamba hawa watu watafute popote pale walipo. Nitatoa kila aina ya silaha ambazo taifa hili lipo nazo, ila nahitaji ndani ya siku 3 tu watu wote wao wamekufa tayari na nizipate hizo habari zikiwa tayari. Kuna mwenye swali? Mheshimiwa Rais hakuwa yule ambaye wao walikuwa wamemzoea siku zote. Siku hiyo alikuwa ni mtu mwingine wa tofauti kabisa na ambavyo walikuwa wamemzoea. Aliongea kwa muda mfupi, lakini pia alikuwa anahitaji kuondoka kwa uharaka mkubwa sana, kwani alikuwa anahitaji muda wa kutosha kuweza kupanga mikakati ya muda mrefu ya hiyo vita ambayo alijua inaenda kuisha, lakini pia alihitaji mipango ya muda mrefu zaidi. Mheshimiwa, una uhakika na hili ambalo umeliamua? Kama nisingelikuwa na uhakika nalo, basi mimi na nyie tusingelikuwa tuko hapa wakati huu. Au tambue tu kwamba ile jambo linaweza kufanya yakatokea mambo makubwa zaidi. Jambo lolote ile ambalo litatokea nitabeba lawama mimi. Just do it. Yes sir. Walitikia wote kwa pamoja na kusimama wakampatia heshima kiongozi wao, lakini wakati huo alimuita yule shemeji yake Bwana Joseph. Alikuwa na ujumbe gani wa kumpa mzee Joseph, mtaalamu wa hizi kazi, komando wa zamani alibeba kesi za shemeji yake tu kulinda furaha ya dada yake? Basi usikose kuwa nami katika sehemu ya 14, nitakuwa na mengi ya kukujuza. Mimi Director Owen, mtunzi wa simulizi yetu ni Fabian Babuya. Sehemu ya 14 kumenoga, usikose. Karibu sana msikilizaji kwenye sehemu ya 14 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la LIONELA, Safari ya Gavin Luka. The Odyssey of Gavin Luka. Tumekaa tumeishia katika sehemu iliyopita pale ambapo rais alikuwa anaongea na mkuu wa majeshi pamoja na mkuu wa shirika la usalama wa taifa. Akaeleza juu ya kwamba IGP pamoja na waziri mkuu na katibu gani sijui huko wameamua kutoa barua za kujiuzuru. Akasema sawa, watu nimewatoa kabisa kwenye hesabu zangu zote na watu pekee ambao nimebakiwa nao ni nyinyi hapo wawili. Mimi na ninyi ndio ambao tunataka kupambana na hii vita na kuhakikisha kwamba taifa linarudi kwenye hali ya kawaida. Naelewa kwamba hali inaweza ikawa haijatulia kwa sasa hivi, ila hakuna muda wa kupoteza kwa sababu tunatakiwa kuwa imara sana kwenye kila sehemu ili tuhakikishe kwamba hawa watu wote tunawamaliza. Kwa sasa hivi natoa ruhusa rasmi ya hawa watu kuweza kutafuta popote walipo ambapo watakuwepo. Nataka wote wauawe kwa gharama yote ile. Nitawapa kila aina ya msaada. Nitawapa kila kitu ambacho mnakihitaji ili muhakikishe tu hawa watu wote wanakufa. Nimevumilia mpaka nimechoka, hivyo kama rais naamuru kwamba hawa watu watafute popote walipo. Nitatoa kila aina ya silaha ambazo taifa hili linazo. Ila nahitaji ndani ya siku 3 watu wote wawe wameshakufa tayari na nizipate hizo habari zikiwa tayari. Kuna mwenye swali? Mheshimiwa Rais hakuwa yule ambaye wao walikuwa wamemzoea siku zote. Siku hiyo alikuwa ni mtu mwingine tofauti kabisa na ambavyo walikuwa wamemzoea. Aliongea kwa muda mfupi, lakini pia alikuwa anahitaji kuondoka kwa uharaka mkubwa sana, kwani alihitaji muda wa kutosha kuweza kupanga mikakati ya muda mrefu ya hiyo vita ambayo alijua kabisa inaenda kuisha, lakini pia alikuwa anahitaji mipango ya muda mrefu zaidi. Mheshimiwa, una hakika na hili ambalo umeliamua? Kama nisingelikuwa na hakika nalo, basi mimi na nyie tusingelikuwa tuko hapa wakati huu. Hautambue tu kwamba hili jambo linaweza kufanya yakatokea mambo makubwa zaidi. Jambo lote ambalo litatokea nitabeba lawama mimi. Just do it. Yes sir. Walitikia wote kwa pamoja na kusimama na kumpatia heshima kiongozi huyo, lakini Wakati huo alimuita yule shemeji yake Joseph. Kilichoendelea msikilizaji ndicho hicho ambacho tunaingia nacho katika sehemu ya 14. Mtunzi ni Fabian Babuya, director ni kutoka Simulizi Mix, ndio niko nyuma ya mic. YouTube channel Simulizi Mix, Android application SMX App, WhatsApp 0677062012. Nenda na mimi mpaka mwisho wa simulizi, uendelee kuenjoy na kuburudika na simulizi tamu kweli kweli. LIONELA. Mimi na wakabidhi huyu mtu. Ni shemeji yangu kabisa ambaye tulikuwa na tofauti zetu kadhaa kwa ambazo zilitufanya tusiwe sawa kwa muda mrefu, lakini baada ya kutafakari kwa muda mrefu sisi kama wanaume tumeamua kuyamaliza, na kwa sasa hivi amejitolea kulisaidia taifa kwa mara nyingine tena, na nimemwahidi kwamba kama akilifanikisha ili basi jina lake litarudi kwenye orodha ya wale makomando 10 bora wa muda wote, na ameridhia hilo. Kwa hiyo nina imani Throne hautakuwa na kipingamizi juu ya hili jambo. Ni mtu mwenye uzoefu mkubwa sana, hivyo atawasaidia kwa ukubwa kwenye kulikamilisha hili jambo. Mimi nawatakieni tu wakati mwema, kwani natakiwa kuongea na vyombo vya habari kesho mapema. Ni wale wanaume ambao kila mtu alikuwa anatamani kufanya nao kazi ama kuwa nao karibu, kwa sababu taifa lilikuwa linawatambua kwa mambo mengi makubwa ambayo walikuwa wameyafanya huko nyuma. Joseph baada ya kusalimiana na watu hao, naye pia hakukaa, alitoweka kabisa hayo maeneo kwa ajili ya kwenda kushughulika na kazi ambazo muda mfupi zilikuwa zinaenda kuyaweka maisha yao rehani. Unaweka naye maamuzi ambayo umeyafanya mheshimiwa? Elizabeth alimuuliza mkurugenzi akiwa anamwangalia usoni. Sina hakika na hilo, lakini yeye ndiye bosi wa taifa hili na anaweza kufanya lote ile alitakalo kwa muda atakao yeye. Hivyo kwa upande wake huenda yupo sahihi. Hapa nimekuuliza wewe kama kiongozi mkuu wa usalama ndani ya taifa letu. Maamuzi yake yatakuwa sahihi kama mpango utafanikiwa, ila bila hivyo ni jambo la hatari sana, kwani itategemea na maamuzi ya wahusika wenyewe kama wakiamua kuwa wapole. Jambo linaweza kufanikiwa, ila kama nao pia wataamua kulipa kutokana na maamuzi yake, basi huenda anaenda kulipeleka taifa kwenye hatari kubwa sana. Mbona hujamshauri kuhusu hilo? Kwa wakati kama huu hawezi kabisa kushaurika. Kwanza anajihisi kama anasalitiwa na hawa viongozi ambao wamejitoa kwenye nafasi zao. Wakati huo huo anaona kama vile kuna watu ambao wanajifanya wao ni wakubwa kuliko yeye ambaye ndiye amiri jeshi mkuu, hivyo anataka kuwaonyesha kwamba bosi ni nani, jambo ambalo huwaga lina madhara zaidi ya faida. Ila kwa sasa hivi hakuna namna, inabidi tuende na maamuzi yake tu yeye. Kuanzia asubuhi watu ambao wameandaliwa kwa ajili ya hii kazi wanatakiwa kuwa tayari, kwani muda wowote ule kuanzia sasa wanaingia kazini kuwatafuta watu. Una imani tutajua walipo? Ni swala la muda tu, kwa sababu kama tusipowapata sisi kwa muda lazima tu wao watatupata kwanza, na hatutakiwi kusubiri hilo liweze kufanyika. Kimara Baruti saa 1 baada ya Lucas Villa kulipuliwa. Gifti Mahamudu ilikuwa ni jina la kijana mmoja mtanashati na mpenda jimu. Kunyanyua vyuma ilikuwa ni sehemu ya maisha yake ambayo alikuwa ameyazoea. Kunyanyua vyuma ilikuwa ni sehemu ya maisha yake ambayo alikuwa ameyazoea. Muda mwingi alikuwa anashinda kwenye jimu ambayo ilikuwa iko Baruti kwenye jengo la ghorofa moja ambalo lipo kwenye kituo cha mafuta karibu kabisa na barabara. Kijana huyu aliyependa maisha ya kujaza mwili wake vyema, kwani ndio ambaye alikuwa anamfanya kuweza kuishi mjini kwa kupendwa na wanawake wengi wa mama maarufu kama mishangazi, na kumfanya atambe awapo mbele ya wenzake. Njaa ilimpita kushoto. Licha ya kwamba alikuwa anafahamika eneo hilo, ila haikuwa sababu ya kumfanya atambulike kirahisi maisha yake. Wengi walimjua kama kijana ambaye alikuwa anaupenda mwili wake, lakini mpambanaji ambaye alikuwa na kila namna ya kutumia kuhakikisha kwamba mkono unaenda kinywani. Jambo lilibakia kuwa asili yake mpaka pale ambapo yeye mwenyewe alijikuta yupo kwenye mikono ya mkuu wa majeshi, mwanamama Elizabeth Theron. Mwanamama huyo mumewe alikuwa amekufa, hivyo alikuwa na namna ya kuweza kupunguza uzito kwenye mwili wake, na mtu ambaye alikuwa ni maarufu kuifanya kazi hiyo alikuwa ni huyo kijana Gifti, jambo ambalo kwa kiasi kikubwa lilibadilisha maisha yake. Kijana huyo alikuwa akienda sehemu mbalimbali za gharama kula maisha, kwa sababu hakuwahi kuwa na shida na pesa wala kuiwazia pesa kwa wakati huo, kwani ilikuwa inaingia tu kwenye akaunti zake za benki. Kazi yake ilikuwa ni kujisawazisha tu vyema kitandani na kuutumia ulijali wake eneo kama hilo. Nyakati ambazo usiku ulikuwa umeenda kidogo ndizo nyakati ambazo yeye alikuwa kitandani akikinyosha kiuno chake. Huo mchezo maarufu ndio ambao ulikuwa unafanya mashuka kujuta kununuliwa na bwana huyo, kwani kwenye kitanda ambacho alikuwepo ni kelele za raha tu na kusifiana ndizo zilikuwa zinasikika. Alikuwa amemwokota mrembo mmoja ambaye alikuwa amefahamiana naye kwa muda mfupi tu, ila ule urembo ambao alikuwa nao mwanamke huyo ulikuwa unatosha kabisa kumfanya apagawe na kusahau kila kitu kwa muda. Watu hao walikuwa wanaivunja amri hiyo namba 6, huku nje kukiwa kumeanza kelele ndogo ndogo tu kutoka kwa wale watu ambao walikuwa wakiwahi mapema zaidi kwenye utafutaji wao, jambo ambalo wao halikuwa likiwahusu kwa nyakati kama hizo.
Kila alipokuwa anamwangalia mwanamke huyo alivyokuwa amenona kila sehemu ya mwili wake na lile joto kali ambalo alikuwa nalo kwenye mwili wake, Gift alijikuta hataki kabisa kumaliza safari yake hiyo ambayo ilibakia kidogo tu imtoe machozi wakati akiwa anakaribia kufika kwenye kile kilele kilicho ndoto ya kila mtu kwenye huo mchezo. Akiwa katikati ya safari yake ya kuelekea kileleni ndipo aliposhtuka baada ya kuona mwili wake hauhami kirahisi. Mwili ulikuwa umekula ganzi mpaka yeye mwenyewe akahisi kwamba amekosea pengine kujinyoosha vizuri, kwani hata lile zoezi lake la kupiga zile push-ups za uzima wa milele lilisimama. Mwili uligoma kabisa kiasi kwamba yeye mwenyewe alianza kuona aibu. Unafeli mbele ya mtoto wa mjini kumaliza shughuli? Si atakuwa ni magazeti mtaani na kila kona ya kwamba haiwezi shughuli? Akiwa anawaza mambo hayo akamgundua kwamba hali hiyo haikuwa ya kawaida, na ndipo alipokuwa mwangalia yule mrembo ambaye alikuwa naye. Wakati anamwangalia alipigwa ngumi ya uso akanyanyuliwa kwa nguvu bila kupenda, akapigwa na mguu kwenye shingo yake akadondokea konani tena kwa kujibamiza. Alitamani asimame kuweza kupambana na mwanamke huyo ili aweze kumweleza kwamba yeye ni nani na alikuwa anataka jambo gani kwenye maisha yake, lakini kwa wakati kama huo hakuwa na huo uwezo kabisa, hata kuhamisha tu mkono wake ilikuwa ni ngumu. Na ndipo aliposhtuka na kutambua kama mwanamke huyo hakuwa yule ambaye alikuwa anamtarajia ama kuhisi ni wale wadada wa mjini ambao huwaga wanaitoa miili yao kwa ajili ya kulipwa, yani malaya ambao wanajiuza. Hilo aliligundua baada ya kutambua kwamba kwenye shingo yake kulikuwa kuna sindano ndogo ambayo ilikuwa imechomwa akiwa pale kitandani kuendelea na shughuli yake pevu. Siku zote mapenzi huwaga yana matokeo mabaya, hususani kama unayaingilia tu kwa watu ambao huwajui, mmefahamiana juu juu tu kwa kukutana usiku sehemu ya mara moja tu kwenye jambo fulani. Alikuwa anajuta wakati akiwa amemfika, na ndipo kumbukumbu zake zikamrudisha nyuma namna ambavyo alikutana na huyo mwanamke ilikuwa ni kule gym. Yeye alikuwa anapenda mazoezi na kukimbia kimbia tu mida ya jioni ili kuiweka pumzi yake vizuri. Siku moja akiwa jimu alimuona mwanamke mrembo baada ya kugongana. Alipokuwa amemuona mwanamke huyo ambaye ni uzuri wake alihisi kabisa kwa muda mrefu hajawahi kuuona mbele yake, alijikuta akiwa anampa lile tabasamu la tamaa. Ile ilikuwa ni ruksa ya yeye kumpata mwanamke yule na kuvuruga ubongo wake kuanzia mavazi ambayo alikuwa ameyavaa ule wakati wapo jimu, lakini pia namna jinsi alivyokuwa anajibidua. Bwana Gift alijikuta akiwa anakosa utulivu kabisa na kuanza kuhangaika, ambapo kwenye kuhangaika kote kule wote wakafanikiwa kutoka pamoja siku hiyo na kubadilishana majina na mawasiliano. Watu wakawasiliana siku moja, na usiku ambao ulikuwa unafuatia walikubaliana waweze kukutana The Lab Mbezi Beach karibu na Lamada. Eneo hilo linakuwa na vibe kwa wale wapenda sehemu ambazo hazipoi. Huko ndiko walikokuwa wametaka kwenda kujuana kiundani zaidi, huku wakiwa wanaongelea taratibu kabisa. Ni kweli walifanikiwa kufanikisha jambo hilo, na zile pombe kadhaa ambazo walikuwa wamezipata ziliwasukuma kurudi pamoja, ambalo ndilo zoezi lilokuwa limefuata kwenda kwenye apartment ya kijana huyo ambayo ilikuwa ipo Kimara Baruti, ambapo alikaa pamoja kwa usiku mmoja na usiku huo ulikuwa ni wa pili. Sasa zile siku mbili ambazo yeye alikuwa amezitumia na mrembo huyo ndizo zilikuwa zinamponza na kuyaweka maisha yake rehani, baada ya kutambua kwamba alikuwa amedungwa sindano ambayo ilimlegeza na kumfanya mwili wake wote uwe kama umekakamaa bila nguvu zozote zile za kumsaidia wakati huo. Wewe ni nani? Ndio swali ambalo alikuwa amemuuliza mrembo huyo ambaye alikuwa amenyanyuka akiwa uchi kabisa, huku akiwa anajishika kumtamanisha bwana huyo ambaye hata hamu ya kuwa hakuwa nayo tena, kwani alikuwa anameza mate tu kuweza kuyapigania maisha yake. Unataka nini kwangu? Mrembo huyo sura ilibadilika baada ya hilo swali. Alibeba nguo zake na kuzivaa kwenye mwili wake, lakini wakati akiwa anamaliza kuvaa alisikia hatua kadhaa kuja kwenye iko chumba ambazo zilikatika kabisa kuwa ni za kiume. Yule mrembo alikuwa ni Luna Maritene, yule ambaye ndiye alikuwa amefanikisha kumteka Jaji Robert John. Siku hiyo pia alikuwa amemtembelea kijana huyo ambaye tamaa ilikuwa imeuzidi ubongo wake, akajikuta akiwa matatizoni, japo hata yeye mwenyewe hakuelewa lolote ile juu ya sababu ambayo ilimfanya watu hao kuweza kumkamata yeye, kwani alijiona kabisa kwamba hakuwa na hatia yoyote ile kwao. Aliingia ndani ya chumba mwanaume mmoja shupavu, kichwani kwake akiwa na kofia aina ya pama ambayo ilikuwa inaendana rangi na nguo zake. Mwanaume huyo hakuonekanika kabisa kuwa sehemu hiyo kwa ajili tu ya kupoteza muda. Hivyo alipofika tu alikuwa anazunguka zunguka kukagua mazingira, lakini hakupoteza muda wake zaidi, akawa ametoa bastola lake na kuikoki. Gift alikuwa na meza mate kwa shida na kubaki akiwa ameduaa tu mithili ya mtu ambaye alikuwa anasimuliwa maisha ya zamani, lakini jambo hilo lilikuwa linamtokea ni yeye mwenyewe kabisa. Mwanaume huyo kama utani alirusha risasi mbili ambazo zilivunja vunja goti moja la Gift ambaye alibaki akiwa ametulia tu huku, kwani ilikuwa ni ghafla na mwili wake ulikuwa upo kwenye ganzi, Hivyo hakuweza kusikia jambo lolote lile. Wakati akiwa anaendelea kuumiza kichwa ili aweze kujua kwamba ni wapi ambapo alikuwa amewakosea watu hao mpaka waonekanike kuwa na usongo naye kiasi hicho, ndipo akamuona yule mrembo Runa akitoa sindano kwenye nguo yake ya ndani ambayo ilikuwa na mfuko wa pembeni. Sindano hiyo iliambatana na kichupa chembamba hivi ambacho kilikuwa kimeambatana na dawa ndani yake. Luna alizamisha sindano na kutoa dawa ambayo alikuwa ameitumia kumchoma nayo kijana Gift Mahmudu kwenye shingo yake. Ile dawa ilifanya ile ganzi yote kutoweka, na hapo ndipo akaanza kuyasikia yale maumivu ya ndani ya goti lake ambayo yalijificha. Alianza kutoa machozi kwa maumivu makali sana, kwani eneo hilo lilikuwa ni kama mtu alikuwa ametia moto, alafu ile nyama ambayo imeungua ikawekwa pilipili kichaa. Alipagawa na kutiwa hofu kweli kweli. Hakuna ambaye alikuwa anamuongelesha wala hata kumpa maelekezo kwamba watu hao walikuwa ni akina nani na alikuwa amewakosea jambo gani mpaka wakaishia kwenye hali kama hiyo. Tafadhalini sana, mimi sina hatia yoyote ile. Niambieni jambo gani ambalo linawafanya ni muweze kunitendea unyama namna hii? Aliuliza akiwa anamwangalia Luna kwa huruma sana. Alihisi huenda kuna sehemu mwanamke huyo angetafuta ya kuweza kumsamehe, lakini hakuwa sahihi. Hakuna mtu ambaye alikuwa na huruma kuwepo eneo kama hilo. Usiku wa tarehe 15 ulionekanika maeneo ya Oyster Bay kule ukiwa unaelekea Namanga. Kuna mtu ulikutana naye ambaye alikuwa anajifanya kwamba ni muuza sigara na karanga. Siku ile ile ukawa umeenda kufanya mauaji Element kule, na kwa sababu ulizuia kamera haikufahamika kama ni wewe. Ule usiku ambao jaji anakufa ulionekanika ukiwa uko karibu na yale maeneo, ikiwa na maana ya kwamba ulijua jambo ambalo lilikuwa linafanyika pale. Kitu pekee ambacho haukukifahamu ni kwamba haukuziba sura yako, hivyo kuna kamera ambazo zilikuwa zimekunasa sura yako. Lakini pia usiku wa tarehe 17 ulikuwa unamfuatilia mpenzi wako ambaye ni mkuu wa majeshi, na kwa sababu amekupa ruhusa ya kuonana naye na anakuamini, lakini unaitumia nafasi hiyo kumpeleleza. Mpaka sasa hivi mimi najua kwamba mkuu wa majeshi haupo naye kimapenzi, bali kuna kazi ambayo unaifanya ya kutaka kumdondosha, ama kuna mtu ambaye alikuwa amekutuma kuweza kutafuta hizo taarifa. Mimi na wewe tunaweza kuwa na mwisho mwema kama ukiniambia tu kila kitu. Ni jambo gani ambalo linaunganika kwa mkuu wa majeshi kiasi kwamba uanze kufuatilia kazi zetu na sisi? Alishtuka na kushangaa. Watu hao walionekanika kumfuatilia kwa muda kidogo mpaka pale ambapo waliona muda wa kula naye sahani moja ulikuwa umewadia. Alihofu kwa sababu walionekanika kuwa na taarifa zake za kutosha, na ndio maana wakati huo walikuwa hapo kwake. Hapana, utakuwa umenifananisha tu. Mimi ni kijana ambaye hata nyoka tu sijawahi kuua. Sasa nawezaje kumuua mtu mzima? Hakupewa nafasi ya kumaliza sentensi yake, alipigwa risasi nyingi sana za mkononi kiasi kwamba kiganja kilikuwa kimevunjwa vunjwa ovyo ovyo. Utaniua, utaniua, sina hatia mimi. Kama hauna hatia basi ni vyema ukaanza kuzungumza mapema kabla hatujafika mbali. Kwani kadri tunavyokuwa unazidi kunipotezea muda ndivyo nafasi ya kukusikiliza inazidi kupungua. Nilitumwa kufanya hiyo kazi. Ulitumwa na nani? Jopa Magoma. Jopa amekufa. Jopa amekufa. Alikutumaje kazi na bado unaendelea kuifanya wakati hayupo? Yeye ndiye alinipa kazi kwa mara ya kwanza, lakini naye pia alikuwa yupo nyuma ya watu ambao ndio nawafanyia hii kazi, na aliwahi kunionya kwamba hata asipokuwepo yeye basi nihakikishe naendelea kuifanya kazi, kwani nitakuwa nalipwa na kuna watu ambao watakuwa nakuja kubeba taarifa zote ambazo nakuwa nazo, na ndilo zoezi ambalo huwaga linaendelea mpaka sasa hivi. Nazihitaji hizo taarifa ambazo ulikuwa unatuma kuweza kuzibeba kwenye hiyo kazi yako. Ni taarifa ambazo na zinakusanywa kila baada ya muda na nazituma. Ni kuhusu mkuu wa majeshi, ndio? Mkuu wa majeshi ni njia tu, ila lengo lilikuwa ni kuitafuta familia ya Gavin Luka. Kivipi? Hawa watu walikuwa wanajua kwamba kama wakianza kufanya mauaji kwa ajili ya kuipata familia hii, basi vyombo vya usalama vingeingilia kati, hivyo wakawa wanatafuta njia ya kuweza kuviweka karibu nao ili wao wanaweza kupata taarifa zote za ndani na wanajua kabisa hatua ambazo zinakuwa zinafuata ili wawe makini sana kwa kila hatua ambayo wanaipiga. Na ndio sababu baadaye wakaamua kunitumia mimi hapa kuweza kuingia kwenye familia ya mkuu wa majeshi, ambapo waliamini kwamba kama nikiwa nipo karibu na mwanamke huyo basi watakuwa wanapata taarifa nyingi sana za jeshi kwa kujua anakuwa wapi na anaenda kufanya nini. Kwa hiyo wewe uliingizwa kwa ajili ya kazi ya kupeleleza mkuu wa majeshi, ndio? Ndio. Ni kwa namna gani ulikuwa umepata nafasi ya kuingia kwa mkuu wa majeshi kirahisi namna hii? Kupitia rafiki yake. Yupi? Rafiki yake mmoja hivi wa kike ambaye ni mtu wake wa karibu sana, ndiye ambaye ana siri zake nyingi. Sasa mkuu wa majeshi muda mwingi alikuwa anakuwa mpweke sana bila mtu na wa kumliwaza ama kuwa naye karibu, na ndipo rafiki yake huyo akawa ameahidi kwamba anataka kumtafutia kijana msafi na mwaminifu ambaye kwa siri sana atakuwa akimtimizia mahitaji yake ya mwili. Japo alibisha kwa mara ya kwanza, lakini baadaye alikuja kukubali, na ndipo ukawa ni mwanzo wa mimi kuweza kukutana naye na kuwa naye karibu mpaka leo. Inakuwaje kirahisi tu rafiki yake wa karibu ambaye anampaga mpaka siri zake za ndani kabisa aweze kumsaliti? Asio kirahisi kama ambavyo unasema, bali ni kwamba watu hawa huu mpango walikuwa wameupanga kwa muda mrefu. Hivyo alimtafuta huyo rafiki yake na kuiteka familia yake, ambapo ili afanikiwe kuisaidia alikuwa anatakiwa kukamilisha kazi hiyo ya kumuunganisha mkuu wa majeshi na mimi hapa. Na zoezi hilo lilipokuwa limekamilika akarudisha familia yake, kwa sababu na zoezi lilipokuwa limekamilika alirudishiwa familia yake, na kwa sababu watu hao hawakutaka jambo hili lifahamike mahali, lakini walikuwa wamempa onyo kwamba kama jambo hili likifika popote pale basi watairudia familia hiyo na kuiua. Hivyo ndivyo nilivyokuwa nimeingia kwenye maisha ya mkuu wa majeshi. Lengo lenu ni kumuua? Hapana. Kumuua mkuu wa majeshi ni jambo la hatari sana, kwani litazua balaa ambalo litafanya watu hawa mpango wao usifanikiwe. Hivyo lengo lilikuwa ni kupata tu taarifa ndani za moja pamoja na kupata taarifa za kuwahusu nyie hapo na mambo ambayo wanaenda kuwafanyia. Jambo gani lilifanikiwa kulijua? Mkuu wa majeshi hataki kuwakamata nyie hapo kwa sababu anataka kuwaua, na jambo ambalo mnatakiwa kulifahamu ni kwamba nyie kwa sasa hivi mnahesabika kama hatari kwa taifa na watu ambao hamna dhamana. Kulikuwa na muunganiko upi wa mkuu wa majeshi na watu wako? Kupitia yeye imetusaidia kujua mambo mengi sana ya ndani, lakini jambo la hatari zaidi ni hiki ambacho kinatokea usiku wa leo. Tunajua kwamba mmevamia kambi yetu moja huko na kuua watu wasiokuwa na hatia, hivyo nipo hapa ili kujua kwamba ni wapi ambako walikuwa watoto wa bosi. Ni saa ngapi kwa sasa? Bwana mdogo, unatakiwa ujiangalie sana. Mimi sio shemeji yako hapa kiasi kwamba eti uone kama tupo kwenye maonyesho ya kufurahishana hapa. Haisa ambayo nimeulizia ni muhimu sana kwenye hili, kwani huenda mpaka muda huu mtu muhimu kwenu ameuawa ama anaenda kuuawa. Lile jambo lilikuwa limewashangaza sana kwa ukubwa, hususan bwana Mabanzi ambaye alikuwa ni mwalimu wa Jabari. Unaongelea jambo gani hapa? Kazi kubwa leo ilikuwa ni kumuua Gavin Luka. How? Luna alijikuta akiwa analopoka na kuuliza kwa mara ya kwanza. Gift alimkadiria mrembo huyo kwa jicho la kufuga kisasi, ila hakuwa na namna zaidi ya kujibu tu yale ambayo alikuwa ameulizwa. Huu mpango wa kuwapata watu wenu na kuyajua makazi yenu ulipata mwanga baada ya mmoja ya watu ambao wanafanya kazi kwenye mashirika ya ndege kupata picha ya Josia namba. Moja kwa moja iliendana na sura ya Othman, hivyo akajua kwamba ni mtoto wake moja kwa moja. Baada ya kufanikiwa kulijua hilo, wakauweka mpango madhubuti kabisa wa kuweza kumpata Gavin, hususan baada ya kuona waka kwamba bado alikuwa ni mzima kabisa anaendelea kuishi. Mpango ambao ulikuwepo ni kumpata mtoto huyo ili aonyeshe makazi alipo, na ndio maana aliweza kutekwa baada tu ya kutoa uwanja wa ndege. Sasa walikuwa na uhakika kwamba watu ambao mnajificha namna hii hapa hamwezi kuwa na sehemu ndogo na mtoto kama huyo ambaye anasafiri na kukaa nje kwa muda mrefu, msingeweza kumpa uwezo wa kujua kila eneo lenu. Kwa hiyo wakawa na uhakika kwamba lazima kulikuwa kuna makazi zaidi ya sehemu moja, na mtoto yule ingelikuwa ni sehemu tu ya kufika kwenye moja kati ya makazi ambayo alijua kabisa kutakuwa na watu kadhaa. Ni kweli mtoto baada ya kufika akawapeleka huko ambako nina imani kabisa kuna mauaji yamefanyika muda sio mrefu kutoka sasa, kwani niliangalia kwenye laptop yangu hapo. Kwanza kabla ya hiyo kuna mtego mbaya sana ambao ulikuwa umetengenezwa kwa ajili ya Gavin. Watu hawa walifanikiwa kuipata sura ya Othman na wa sasa hivi na LIONELA. Jambo ambalo walikuwa wamelifanya ni kutengeneza watu wa bandia kwa kuwafanyia upasuaji wa sura na kuhakikisha kwamba wanafanana na hao watu wawili hao. Sasa Gavin wangempataje kupitia watu? Udhaifu wa baba ni mtoto, hususan mtoto wa kike, tena wa pekee kabisa. Walijua kwamba akimtumia mwanae Gavin asingeweza kabisa hata kutuliza akili yake kuanza kuwaza kwa umakini, jambo ambalo lingepelekea yeye kufanya makosa ya wazi wazi kabisa, ndilo ambalo amelifanya kosa la namna hiyo hiyo ambalo sina imani kama litamweka salama. Sasa kwenye kosa hilo walijua kabisa mtu makini kama yeye isingelikuwa rahisi. Hivyo waliamua kuhakikisha kwamba wanavamia kwenye makazi hayo, kama wakiyapata wampate mtu hata mmoja wa familia yake, ili wakati akiwa anatumiwa ile video ambayo ni ya watu wa kutengenezwa amwone na muhusika halisi hata mmoja. Hilo lingemfanya awe na uhakika kwamba kweli watu hao walikuwa wamefanya hilo jambo, na ukizingatia taarifa zingeanza kusambaa kuhusu eneo lile kuweza kuvamiwa ambalo ndilo lilikuwa ni makazi yenu kule Pinega. Kwa hiyo yale mambo kwa pamoja lazima angeweza kumchanganya na kumfanya afanye makosa mengi sana kwa wakati mmoja. Hilo ndilo jambo ambalo bila shaka amelifanya, na mpaka wakati sina imani kama atakuwa ni mzima wa afya. Kwa hiyo waliwatumia hawa watu ili aende mahali ambako walikuwa wanamtaka aende. Ndio. Ni wapi hilo eneo? Asiwezi kuambia. Alipigwa risasi kwenye bega lake. Mwanaume huyo baada ya kuona risasi zimeisha alitoa bastola nyingine na kumchakaza mguu wa Gift mpaka kabaki kwa anatetemeka. Ndeni mpaka Moshiba kule karibu na Banana. Kisha baada ya hapo ulizieni lilipo kanisa la Roma. Hapo ndipo ambapo wamepanga kumuulia Gavin Luka usiku wa leo. Kwa nini?
Kwa sababu wanataka kuidhoofisha familia nzima. Wanajua kabisa kwamba mtu huyu aliaminika amekufa kwa muda mrefu, lakini baadaye familia imekuja kujua kwamba bado yuko hai. Hilo ni jambo ambalo lazima limewapa hamu kubwa sana ya kuonana naye. Kwa hiyo mkisikia tena kwamba amekufa, lazima mtapoteza mwelekeo kwa muda, na kufanya hivyo ni nyakati ambazo binadamu mtakuwa mnafanya makosa mengi sana ambayo yataondoka na maisha yenu kirahisi sana na kuwapa mwanya hawa watu kufanya mambo yao. Nimekuuliza kwa nini wafanyie huko? Hakuna ni eneo ambalo ni salama, lipo nje ya mji kiasi hivyo kwao hakuna madhara tofauti na mjini ambako hata vyombo vya usalama pia yuko karibu. Inakuwa ni rahisi sana kugundulika. Ni muda gani tukio hilo limepangwa kufanyika? Sina uhakika na muda kwa sababu nilikuuliza kwamba ni saa ngapi lakini haukuweza kunijibu. Mwanaume huyu alikuwa ameanza kugeuza hatua zake ili kutoweka humo ndani, lakini alisita baada ya kusikia sauti iliyokuwa imekata tamaa kabisa ikiwa inamuita. Mwisho wenu umefika kwa sababu mpaka dakika hii nadhani wanajua hata yalipo makazi yenu mengine ya siri. Ilikuwa ni taarifa ya mshtuko sana kwao. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani kutokea, na kama msipokuwa makini huenda leo nako pia kukateketezwa. Alimsogelea yule kijana na kumzamisha mkono wake kwenye kidonda. Ni kipi ambacho kinakupa jeuri ya kuyataja makazi yetu ambayo hayawezi kabisa kufikia kirahisi namna hiyo? Kwa sababu kuna msaliti ndani yenu. No, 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 no. Haiwezi kuwa kweli hilo jambo. Asikulazimishi kuniamini mimi. Huyu mtu amefanya kazi na nyie kiasi kwamba mmemwamini pakubwa sana hivyo anaanza kuwamaliza wenyewe ndani. Ubaya ni kwamba hakuwa anajua makazi yenu ni wapi, eneo sahihi alipo, lakini kwa sasa hivi nadhani ana taarifa za kutosha na huenda hizo taarifa ameshaweza kuzifikisha mahali husika leo hii ambayo unazungumza na mimi hapa. Kiufupi ni kwamba hata hayo makazi yenu mengine wanajua ni wapi alipo. Naweza kusema kwamba jiandaeni tu kuzipata habari mbaya sana za kutisha muda mfupi tu ujao. Na unajua kabisa kwamba wakienda huko wataligeuza hilo eneo kuwa magofu, kwani moja kati ya kazi za mtu huyo ilikuwa ni kutega mabomu akiwa huko ndani. Badala ya kuendelea kupoteza muda na mimi hapa, ni vyema kabisa zaidi kama mkienda kuwasaidia wenzenu huko, kwani mipango inabadilika. Walijua watafanikishaje kufanya hili. Hawa watu ni watu ambao wana mahesabu makali sana. Walijua kama LIONELA kwenye hayo makazi itakuwa ni vigumu sana kuwateketeza watu wake kutokana na eneo hilo kudaiwa kuwa na ulinzi mkali. Hivyo walikuwa wameanza na sehemu moja wakiamini kwamba amejificha kwingine ambako akisikia kumevamiwa ama kuhisi kwamba lazima tu angeondoka ili aweze kuwahi kuwalinda watu wake. Kwa hiyo makazi mengine angebaki na wengine wa kawaida tu. Sasa kama akitoka huku maana yake ni kwamba ulinzi unakuwa ni hivyo, kama ukifahamika basi inakuwa ni rahisi sana kuvamia, kwani yeye atakuja huku ambako tatizo limeshatokea, na naona hesabu zao zinaenda kuwalipa vizuri sana. Nani ambaye ni msaliti kwenye familia yetu? Mabanzi alikuwa ameongea akiwa anatoa kisu ambacho alikitumia kukita kwenye jicho la Gift mpaka akaanza kupiga makelele. Lazima mtakufa wote. Gift alikuwa ameongea akiwa anakata tamaa kabisa, lakini akaonekanika kujing'ata kwenye ulimi wake ambapo ulimi ulikuwa umeanza kuwa mweusi, hatimaye povu likawa limeanza kumtoka kwenye mdomo wake. Niambie nani ambaye anatusaliti? Msaliti nani ambaye anataka kutuuza kwa watu? Jitihada za Mabanzi hazikuzaa matunda, kwani hakuna jambo ambalo alikuwa ameweza kuliokoa kwa wakati huo. Walibaki wote wameduaa wakiwa wanaangaliana tu. Kusikia kwamba hata wao walikuwa na mtu anayekuwa anawasaliti tena ambaye wanamwamini zilikuwa ni habari mbaya kwao. Msaliti akiwa ndani kabisa ni jambo ambalo linakuja kuwamaliza mapema mno na habari yenu inaishia hapo. Walianza kumuhisi kila mtu, lakini wakati haukuwa sawa kwa wao, kwani wangekesha hapo kwa sababu mtu ambaye alikuwa anatakiwa kuwajibu swali hilo alikuwa amekufa tayari kwa nyakati hizo. Alitoa simu yake na kupiga mahali ambako simu hiyo ilipokelewa baada ya sekunde 5 pekee. Bosi wa watu wako ndani ya kanisa la Roma karibu na Moshi Bar. Ndio sentensi ambayo ilikuwa ameitamka baada tu ya huo upande wa pili kuweza kupokea simu, kisha ikakatwa haraka sana. Kwa nini haujawaambia kuhusu huyu msaliti ambaye yuko ndani kwetu na makazi makubwa kwenda kuvamiwa? Hili jambo litatugaa kwa mapema sana, mpaka sasa hivi hatuna uhakika kama ni kweli kuna huyo msaliti ndani kwetu au ni hao watu tu wanataka kutugawa. Kama ningetoa hii taarifa mapema, maana yake ni kwamba huenda kazi zote zingefanyika kwa kuwa msafara ungegeuza kwenda kwenye makazi makubwa tena, jambo ambalo ni hatari sana kwetu. Hivyo tumalize kwanza ile, kisha hilo la msaliti tutalishughulikia tunalo baadaye. Na vipi kama aliyosema ni ya kweli? Ndio maana mimi na wewe kwa sasa hivi tunaenda huko kwenye kanisa la Roma na tutawaeleza huko huko. Una hakika bosi atatuelewa? Hakuna namna nyingine, lazima tuambie tu kweli. Muda unazidi kwenda na sio rafiki kwetu. Hakuna mazungumzo mengine zaidi ya kuondoka tu kuelekea huko ambako ndiko inadaiwa kwamba Gavin Luka alikuwa ameuawa usiku huo.
Ile simu ambayo Mabanzi alikuwa amepiga ilikuwa inaenda moja kwa moja kwa Othman ambaye wakati huo alikuwa anajua yupo na bosi mkuu wa familia hiyo Lionela. Wanafamilia wa ndani zaidi walikuwa na vifaa maalumu vidogo kwenye mikono yao ambavyo vilikuwa vinawafanya wapatikane ikionekanika wamepotea, na mmoja wa watu ambaye alikuwa na kile kifaa ni Josiana. Huyo ilikuwa ni lazima awekewe kwa sababu muda mwingi alikuwa anaishi nje ya nchi, hivyo ilikuwa ni lazima wahakikishe kwamba anakuwa salama mahali popote pale ambapo yeye alikuwepo. Walikuwa na mtaalamu wa kompyuta ambaye alikuwa amekaa muda mrefu kwenye kompyuta yake mpakato akiwa ako ndani ya gari, lakini ni kwamba sehemu ambayo Josiana alikuwa anaonekanika haikuwa moja bali alikuwa ni maeneo mengi. Ilikuwa ni wazi kwamba wahusika ambao walikuwa wamemteka walikuwa wameshafahamu hilo jambo, hivyo walikuwa wanawachanganya kiasi kwamba alikuwa anaonekanika yuko maeneo zaidi ya 50 kwa wakati mmoja, na lokesheni zile zingine zikiwa zinaonekanika kama yuko nje ya nchi. Wakiwa kwenye kitendawili hicho kigumu, ndipo akapokea simu kutoka kwa mmoja kati ya vijana waaminifu ambaye alikuwa ni Mabanzi. Mwanaume huyo alikuwa ni miongoni mwa watu wa muda mrefu sana kiasi kwamba akiwa ni mtu wao wa ndani, na alikuwa anakusanya taarifa nyingi mno ndani ya jiji, lakini hata nje ya nchi pale ambapo ingemlazimu. Taarifa ambayo walikuwa wameipata ndio ilikuwa imewapa uhakika wa sehemu ambayo walikuwepo watoto wa Othman, lakini Lionela na Othman hawakuwa na habari kwamba huko walikuwa wanaenda kukutana na jambo ambalo hata wao hawakuwa wamelitarajia kwa nyakati kama hizo kabisa. Msafara ulipelekwa kwa kasi huko ambako walikuwa wameelekezwa, na sababu hawakuwa mbali kutoka eneo ambalo walikuwepo, gari zilikuwa zipo kwenye mwendo mkali isivyo kwa kawaida. Ndani ya dakika 35 walikuwa hapo Moshi ba wakikunja kushoto ambako ndiko lilikuwepo hilo kanisa. Eneo lilikuwa limetulia vya kutosha, hapakuwa na kelele zaidi ya mtu mmoja mmoja ambao walikuwa ni watu wa kutafuta pesa usiku, huku wengine wakiwa wametoka kula starehe, kwani jiji lilikuwa ni zuri pale ambapo mtu unakuwa na pesa za kutosha mfukoni. Waliingia na gari mpaka ndani kabisa. Othman ndiye ambaye alikuwa ni wa kwanza kuruka kwenye gari kukimbilia ndani ya kanisa hilo ambalo baada ya kutupa macho yake sakafuni aliona mauaji ya kikatili mno, jambo ambalo lilikuwa limemshangaza, kwani mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya mambo kama yale alikuwa ni mmoja tu, na ni mtu ambaye alikuwa amepotea kwa zaidi ya miaka 20 ambayo ilikuwa imepita. Aligeuka nyuma na kumwangalia Lionela ambaye alikuwa ameongozana na vijana wake kadhaa. Kwa namna ambayo Othman alikuwa amegeuka na kumwangalia, aligundua kwamba kuna kitu hakipo sawa, lakini hata kabla hajamuuliza Othman ndiye alikuwa amefungua mazungumzo hayo. Ni bosi ndiye ameua watu. Lionela hakuwa anaelewa, kwani hakuwahi kabisa kumwona baba yake akifanya mambo kama hayo hadharani, ila Othman alikuwa anamjua fika bosi wake, kwani mambo mengi walikuwa wanafanya pamoja. Baba? Ndio, huyu ni yeye kabisa amefanya mauaji. Oh my God. Maana yake ni kwamba atakuwa hapa, si ndio? Lionela aliongea kwa hofu kama mtu ambaye amepagawa. Umejuaje kama yupo hapa? Ulikuwa ni mtego wa kuweza kumuua. Unahisi alijuaje kama watakuwa hapa? Lionela kusimama tena, alikuwa ameanza kukimbilia mbele akiwa ana hofu kwenye moyo wake. Mawazo yake alikuwa ni ya kweli kabisa na alikuwa yuko sahihi, wala hakuwa sehemu ambayo alikuwa amekosea, kwani hata ule mwendo wake pia ulikuwa umepungua na kusimama kabisa. Lugha ambayo ni ngumu kuweza kuipa tafsiri sahihi ndiyo ilikuwa inapita kwenye ubongo wake. Nyakati zimekuwa ni ngumu mno kwake, na kwa kuwa hakuwa tayari kuliona jambo hilo ambalo lilikuwa liko mbele yake. Kwa kumbukumbu zake, mara ya mwisho kuweza kumwona baba yake ilikuwa ni kipindi alichokuwa na miaka 5. Baada ya hapo hakukumbuka jambo lolote lile kama aliwahi kumwona baba yake tena, lakini siku hiyo alikuwa anamuona mzee kwa mara nyingine tena mbele yake akiwa kwenye hali mbaya sana. Ulikuwa umepita muda mrefu, ila sura ya Gavin haikuwa imebadilika. Ilikuwa inaendelea. Lionela alishindwa kabisa kuweza kujikaza, kwani mawasiliano ya moyo na macho yalikuwa ni ya karibu kiasi kwamba machozi yakawa yanamtoka tu kwa wingi, huku akiwa anamtizama babake akiwa yuko ukutani anamwangalia mwanae kwa sura ya kuomba msamaha kwa kila ambacho kilikuwa kimetokea. Lionela hakujua afanye nini, miguu ilikuwa ni mizito, mdomo ulikuwa ni mzito kama ukua wake. Alitamani aweze kumlomba babake lakini hakuwa na uwezo. Alitamani kuanza kushangilia lakini pia hakuweza kufanya jambo hilo. Mwili ulikuwa ni mzito ukiwa unatetemeka na mdomo ukiwa na mengi sana ya kuzungumza, lakini kitu pekee ambacho kilipata nafasi ya kuzungumza kwa wakati huo ilikuwa ni machozi yake ambayo yalikuwa yanashuka taratibu kabisa. Othmani alikuwa amefika eneo hilo kujua ni kipi ambacho kilikuwa kimemaliza bosi wake nguvu mpaka aweze kulegea namna hiyo. Alisogea mbele kwa hatua kadhaa na kupiga magoti kutoa heshima kwa mwalimu wake. Mtu ambaye alikuwa amemtoa kwenye matope akamsafisha kwa maji safi na kumpa maisha. Huenda alikuwa ni mwalimu wake, huyo ndiye ambaye alikuwa ndo role model wake. Huyo ndiye ni mwanaume ambaye alikuwa ni kama malaika wake, kwani kila jambo ambalo alikuwa amefanikisha kwenye maisha yake basi ni kwa jitihada za mkono wa mwanaume huyo. Hata wale walinzi wengine wote walipiga magoti na kuinama kwa ajili ya kutoa heshima kwa muasisi wa jamii ya watu hao.
Na kila jambo ambalo mpaka wakati huo walikuwa wanalifanya, akiwepo Jabari ambaye alikuwa pembezoni kidogo mwa Lionela. Jabari yeye binafsi hakuwahi hata siku moja kumuona bwana huyo popote pale zaidi ya kuisoma tu habari zake na kumuona kwa picha tu kwa nyakati zote ambazo alifanikiwa kuishi kwa zima hizo ambazo zilikuwa zimepita. Wote nendeni nje. Othmani aliongea kwa nguvu kwa kinyanyuka na kutoa mtandio wake kwenda kwa bosi wake wa zamani. Alimfikia na kuinama mpaka kwenye mguu wake kisha kama ametoa heshima zake. Wale waliokuwa wameambiwa watoke nje walikuwa ni walinzi. Hilo lilikuwa ni jambo la wanafamilia tu ambao walikuwa wanatakiwa kubaki humo ndani. Lionela na Othmani pekee, wengine wote hawakutakiwa kuwepo kwa heshima ya kiongozi wao ambaye alionekana kabisa kuwa na dakika kadhaa tu za kuendelea kuvuta pumzi ya dunia. Lionela bado hakuwa akielewa kwamba ni jambo gani ambalo alikuwa anapaswa kulifanya kwa wakati ule, kwani alikuwa ni kama mtu ambaye alikuwa ameachwa njia panda, asijue ni njia ipi ilikuwa ni sahihi kwa ajili yake yeye, lakini hakuwa na namna. Alikimbia na kwenda kumkumbatia baba yake bila kujali kama alikuwa na damu nyingi kwenye mwili wake, huku akiwa anatoa chozi. Na hiyo pia ilikuwa ni moja ya nyakati za kuhesabu ambazo mwanaume wa kazi Gavin Luka alionekanika akiwa ameyatoa machozi baada ya mwanae kuweza kumkumbatia kwa muda tena kwa ule msisimuko ambao ndani yake ulikuwa na maswali mengi sana ambayo majibu yake huenda yasingeliweza kutosha kuelezea yale maumivu ambayo yalikuwepo kwa wakati huo mahali pale. Naomba nisamehe sana mwanangu. Nina uhakika kwa sasa hivi ni ngumu sana kunielewa hata kama nitakwambia jambo gani na yote haya ambayo yaliwahi kutokea. Hapa duniani sio wote ambao tumekuja kufurahia mwanangu. Wengine tumekuja kuwa sehemu ya watu kujifunza na kuwa sehemu ya dunia ya uhalisia, ila kwa bahati mbaya haya utakuja kuelewa kipindi ambacho utakuwa kwenye nafasi yangu mimi, na siku ambayo itakulazimu ufanye maamuzi ya kuwaumiza watu ambao unawapenda kwa ajili ya faida zao wenyewe. Lakini wao hawawezi kuliona hilo, zaidi tu watakulaumu na kukuona wewe ulikuwa ni msaliti ukaamua kuwakimbia. Haikuwa rahisi mimi kuendelea kuishi na kuwa hai, halafu najua kabisa siwezi kuwa karibu na mwanangu ambaye nampenda sana, mtoto ambaye ndiye huyo mmoja tu mimi nipo naye kwenye maisha yangu. Lakini hili linaenda sawa mpaka na kwa mke wangu, mwanamke ambaye hata baada ya kujua namna jinsi nilivyokuwa mkatili na kuyatoa maisha ya watu ambao bado akanipenda tu na kukubali kuendelea kuwa na mimi. Sikuwa na uwezo wa kumpatia furaha kwenye maisha yake zaidi ya kumletea maumivu makali tu na upweke ambao anaenda kuzeeka nao akiwa na mawazo tele. Tena hakuwa anajua kwamba yule mwanaume ambaye alikuwa analala naye kitanda kimoja alikuwa bado anaishi kwa muda mrefu na namna hii. Inaniuma kila nikiwa nawaza jambo hili na najiona kabisa kwamba mimi ni binadamu ambaye sistahili kuweza kusamehewa kwa namna yote ile. Lakini unatakiwa kuelewa kwamba nyakati nzuri zipo na nyakati za kutisha zipo pia, na zinakuja mbele yako. Wewe ndiye kiongozi wa hao watu na hii familia. Wewe bado ni mdogo mwanangu, lakini wote hao wanaishi kwa kutegemea maamuzi ambayo unayafanya baada ya kufikiria. Hivyo kama ukifanya maamuzi ya hovyo, maisha yao yote yanakuwa yameenda. Na kwa bahati mbaya umekuwa na majukumu makubwa sana ukiwa bado na umri mdogo namna hiyo. Leo ambalo mama alikuwa amelitoa la wewe kwenda China kwa miaka kama 5 hivi ambayo imepita, ni mimi nilikuwa nimemwambia afanye hivyo kwa sababu kule nitaka ajifunze maisha. Ile miaka ambayo umeishi na wale mashaolin, nina imani kwamba umejifunza tafsiri za maisha, namna ya kuishi asili, namna ya kujitahidi kuzitumia kwa usahihi nguvu zako ili usije kabisa ukapita kwenye njia ambayo babako nimepita. Huenda nikijua kama kulikuwa kuna hatari kubwa ya zile nguvu kwa mara ya kwanza kabisa nisingekubali kuzibeba kwenye mwili wangu, kwani ndizo zimekuwa ni sababu ya haya yote kutokea. Kuna wakati pia natamani kama ningelikufa tu siku ile kule Kigamboni, ila nilikuwa nimeshindwa kufanya vile kwa sababu yako mwanangu. Nilitaka niwe mlinzi wako ambaye ningekuhakikishia unakuwa salama kwa siku zote za maisha yako, lakini jambo hili limenifanya nione aibu kubwa sana kwa sababu nimeshindwa kabisa kuweza kulitimiza. Kwa leo najua una mengi sana ya kuniuliza, ila nakuomba uwe msikilizaji mzuri zaidi ya kuongea, kwani ni mara ya mwisho kabisa unaenda kuyasikia maneno yangu na wala hautakuwa na zile simulizi tena za kudai kwamba Gavin Luka alikuwa ameigiza kifo. Zaidi ni kwamba naenda kufa kweli. Hivyo kwa sasa hivi unisikilize, na kama unatamani kunipa lawama hizo utakuwa na nafasi ya kunipa hata kama nikiwa nipo kaburini, ila kwa wakati huu sikio lako lipe muda mzuri sana wa kuweza kusikiliza na kunielewa kwa upana na kwa marefu. Gavin aliongea mfululizo akiwa na hema kwa kujikaza kweli kweli, ila alionekanika kuwa ni mtu ambaye alikuwa anapitia maumivu makali mno kwa nyakati hizo kwenye mwili wake. Kuna dunia mbili tofauti Lionela. Kuna dunia ile ya zamani na dunia sasa hivi. Dunia ya zamani ilikuwa inakutaka ufuate misingi sahihi ya maisha kabisa. Unakuwa ni mtu safi na unaweza kuishi na watu wa aina yote ile, kwa sababu asili ilikuwa inatuongoza Ongoza, lakini ni tofauti kabisa na dunia sasa hivi. Dunia sasa hivi inakutaka wewe uishi kama ambavyo watu fulani wanakutaka uishi, na ukiingia kwenye hilo shimo basi hauwezi kutoka kwa maisha yako yote, na utatumia muda wako ambao umebakia kuzijutia nyakati hizo. Kwa sasa hivi watu wanataka uishi kama wanavyotaka wao, hivyo usije kabisa ukaingia kwenye huo mtego na kufanya hilo kosa. Mimi sitaki mwanangu uwe muuaji kama ambavyo alikuwa baba yako. Kumbuka haya yote yanatokea kwako, kuna watu ambao watakuja kuyaandika na maandishi yana nguvu kubwa, kwani yanaenda kuishi miaka na miaka, na hapo ndipo watu watakuona wewe ni shetani, kwa sababu watu watakuandika kwa ubaya ili maandishi yao yaweze kuonekanika sehemu nyingi na kupata wasomaji wa kutosha. Lakini unaweza kufanya hivyo kama ikitokea ni kwa ajili ya kuwalinda tu watu wako. Kwenye kulinda familia yako, kuwa tayari kufanya jambo hata ambalo litawafanya watu wakuone kama hauna akili. Hapo usije kabisa ukamwonea mtu huruma. Hawa watu ambao wamekuja kwa sasa hivi ni watu hatari sana. Ni watu wenye uwezo ambao huenda upo sawa ama wameuzidi ule ambao mimi ninao, na ndio maana wamefanikiwa kuniua hii leo. Lakini kwa wewe hautakiwi kufanya kosa kama langu, kwani naamini kwa wewe ukiwa na ile silaha hakuna binadamu ambaye anaweza kukusogelea. Na ndio sababu kubwa nilikuwa nataka ukajifunze namna hii, namna sahihi ya kutumia nguvu zako za ndani na uwe na uwezo wa kuzimudu, kwa sababu bila hivyo unaweza ukajikuta unazitumia kwa ubaya na kufanya mambo makubwa sana ya kutisha. Kwa mara ya kwanza nilikuwa najua kwamba ule upanga kwa sasa hivi hauna nguvu, lakini sio kweli. Ndani yake una nguvu za kutisha, na wakati zinatolewa hazikuisha zote. Kwa mimi sasa hivi nilikuwa nimefanikiwa kumiliki nguvu zangu na kuziongoza. Upanga nikaenda kuhifadhi, kwa sababu kama ningeendelea kuutumia basi zile nguvu zingerudi tena na isingelikuwa sawa, kwa kuwa nimetumia nguvu kubwa sana kuweza kuzimudu na kuwa kwenye hii hali ambayo nipo nayo kwa sasa hivi. Ule upanga kwa sasa hivi ni mali yako halali kabisa, ambapo baada ya kutoka hapo unatakiwa uupate, na eneo ambalo huo upanga upo kuna kitabu kidogo ambacho kina maelezo ambayo yatakusaidia wewe kuweza kuzimudu na kuziongoza nguvu zako ulizonazo ili zisije kuwa na madhara kwa hapo baadaye. Ukipata huo upanga, jitahidi usije kabisa ukautumia kuangamiza ulimwengu mwanangu. Wanadamu wanahitaji dunia ikiwa ni sehemu salama ya kuishi na sio sehemu hatari ambayo itakuwa ni tishio kwa upande wao. Jitahidi kuzingatia kuto kuja kuitoa nafsi ya mtu ambaye hana hatia kwenye maisha yako, zaidi tu ya yule ambaye utaona kabisa anaenda kuwa ni hatari na anaweza kuisababisha matatizo familia yako. Huyo hataki kabisa kupewa nafasi ya pili kuishi, kwani unaweza kuwa wewe ama yeye ambaye atatakiwa kufa. Kwa hiyo huruma zako zitawaponza watu wako. Kwa miaka hii ambayo sikuwepo, nimezunguka karibia kila taifa hapa duniani na kugundua kwamba jambo moja kubwa mwanangu, pesa. Pesa imekuwa ni adui wa maisha. Pesa inawafanya watu wafanye mambo ya ajabu na ya kutisha ambayo hayana ubinadamu. Hivyo pesa ndio ambayo siku moja itakuua kama hautakuwa makini. Kutokuwa na pesa ni ugonjwa mbaya sana, lakini kuwa na pesa nyingi ni utumwa mkubwa sana na wa kutisha, kwa sababu kila mtu atakuwa anataka kuwa karibu na wewe kwa hiari au kwa lazima. Hivyo unaanza kutengeneza maadui hata wale ambao ni watu wa ndani kabisa, kwani wanakuwa wanaona kama hauwazingatii vile ambavyo wanakuwa wanataka wao. Pesa zote ni zako na unaweza kuzifanyia jambo lote lile ambalo unakuwa unalitaka, ila usizitumie kuwatesea maskini, bali nenda kuwa msaada kwao. Saidia kila mtu ambaye anahitaji huo msaada, ila zingatia pesa zitakuwa mwanangu. Kwa sasa hivi unavyozidi kuwa na watu wengi kwenye eneo lako, ndivyo unavyokuwa unazidi kuwa na maadui ambao hautakuwa na uwezo wa kuwagundua wala kuwajua, kwani mwisho wa siku watakao kuja kukuumiza ama kukusaliti ni wale watu wako wa karibu kabisa ambao unawaamini kwa nafsi yako yote, na hao ndio ambao watakuwa ni sababu kubwa ya anguko lako. Hivyo kuwa makini kuliko unavyofikiria. Jambo jingine ambalo unapaswa kulifahamu kwa sasa hivi ni kuhusu babu yangu mzee Hassan. Yule mzee amekufa siku ya jana usiku na nimefanikiwa kumzika jana ile ile, na ndio sehemu ambayo utaupata huo upanga wako, kwa sababu umehifadhiwa karibu kabisa na lipo kaburi hilo ambalo limejengwa ndani ya nyumba tuliyokuwa tunaishi. Mwanangu, maisha yangu hayakuwa na maana hapa duniani kama utatafuta nafasi ya kunisamehe. Ukinisamehe wewe basi na mama yako pia atanisamehe. Na kama hautafanya hivyo basi utambue kwamba hata mama yako pia hawezi kunisamehe kwa namna yote ile. Baba anakupenda sana Lionela. Aliongea kwa uchungu mkubwa wakati ambao alikuwa anamgeukia Othman ambaye alikuwa yupo karibu na eneo lile akiwa anasikiliza kwa umakini sana mkubwa maelekezo yale. Na imani nimekuangusha kwa kushindwa kuwalinda wanao. Nisamehe kwa hilo Othman. Na pole kwa kumpoteza mkeo ambaye amekuwa na wewe kwenye kila hali. Naombi moja tu kwako. Mimi sitakuwepo tena duniani, hivyo naomba nilindie mwanangu kwa maisha yako yote. Hili ndilo jambo pekee ambalo mimi nakuomba kwenye maisha yangu yote. Mlinde mwanangu Lionel. Gavin Luka wakati akiwa anataka kumaliza sentensi yake alishindwa, huku mikono yake ikiwa inapapasa mashavu ya mwanae.
Mikono ilimlegea mwanaume akatulia kimya kabisa. Alikuwa rasmi amemaliza safari ya kuwa hai Gavin Luka. Mwanaume ambaye dunia ilikuwa inatamani kumsoma kwa ukubwa zaidi, mwamba ambaye ulimwengu ulidanganywa kuhusu kifo chake, jabali ambalo lilikuwa limesumbua mamlaka na kufanya makubwa lilikuwa limeondoka. Gavin Luka alikuwa amepoteza maisha rasmi huku akiwa hajamruhusu mwanae kumuuliza hata swali moja wala kuongea jambo lolote, kwa kuwa aligundua akimpa hiyo nafasi wasingesikilizana hapo, kwani angeishia kumlaumu wakati alikuwa anayakumpatia kabla hajafa. Baba! Lionela aliita kwa sauti kubwa kumwamsha babake mzazi nyakati hizo, lakini lengo lake halikuweza kufanikiwa kwani hakuwa na uwezo wa kumrudisha babake kuwa hai tena. Alikuwa na mengi mno ya kuongea na mzee huyo kwa wakati huo, ila ni jambo ambalo lilionekanika kuwa nje ya uwezo wake. Gavin hakumpa nafasi ya kuweza kuongea jambo lolote lile zaidi ya kumtaka amsikilize tu mpaka pale ambapo alikuwa anakata kauli yake ya mwisho na kumpoteza maisha yake. Rasmi alikuwa amekufa na kusingelikuwa na zile habari za kuigiza tena kifo. Walikaa ndani ya eneo hilo kwa nusu saa tangu Gavin afe, kama kuupa heshima mwili wa bwana huyo ili upumzike kwa amani. Na baada hapo Othman akaubeba mwili huo akawa anatoka nao kwenda nje ili waupeleke nyumbani kwa mama yake na mkewe waweze kuupatia heshima za mwisho, hususan mkewe ambaye alikuwa ameandaa kwa muda mrefu sehemu ambayo aliamini kwamba mumewe alikuwa amepumzika kwa amani kwa miaka zaidi ya 20, huku yeye mwenyewe akiwa ni mzima wa afya kabisa. Unaambiwa wakati akiwa anafika nje, Mabanzi na Luna walikuwa wanaingia hilo eneo wakiwa na kasi ambayo haikuwa ya kawaida. Ule ujio wao haukuonekanika kuwa mwema ndani ya ile eneo. Wote walinamisha vichwa vyao kutoa heshima kwa viongozi wao wakuu, huku akionekanika kuwa na jambo ambalo walikuwa wanahitaji kuliongea mahali hapo, lakini Mabanzi alionekanika kuangalia walinzi wale kwa mashaka, lakini aliruhusiwa kuongea hapo hapo na Othmani. Kuna tatizo kubwa bosi, na kusikiliza. Kuna taarifa tumezipata kwa yule kijana kwamba kuna msaliti ndani kwetu, tena mtu ambaye tunamwamini kwa ukubwa sana, hivyo inahisiwa makazi yetu makuu yamejulikanika na hawa watu, na huenda hivi tunavyokuwa tunaongea wanaelekea huko, ama huenda wanaweza wakawa wameshafika muda wote ule. Othmani alimwangalia Lionela ambaye naye alionekanika kushtushwa sana na jambo hilo. Kupata msaliti ndani mwao lilikuwa ni jambo la hatari ambalo halikuwa jema kwa upande wao, japo hawakuwa na uhakika na zile taarifa, lakini pia hawakutakiwa kupuuzia kabisa. Othmani alibeba simu yake na kupiga kule makao makuu yao, lakini simu hiyo ilikuwa inaita bila kupokelewa. Ulikuwa ni usiku sana tayari, hivyo alikuwa anahisi huenda wenyeji walikuwa wamelala, jambo ambalo lilizidisha hofu ndani mwao. Lionela aliwataka hao watu waende eneo ambalo alikuwa ameagizwa na baba yake wakati huo kubeba vitu ambavyo alikuwa ameandaliwa ili waweze kurudi kwenye makao makuu yao haraka sana kwa wakati huo bila kupoteza muda. Mabanzi na Luna walipewa kazi ya kwenda kutafuta helikopta ambayo ingetumika kuweza kurudia sehemu ambayo yalikuwepo makazi yao ili waweze kuwahi kufika mapema sana, kama kulikuwa na tatizo kweli waweze kulishughulikia, kwani kwao zilikuwa ni habari mbaya kusikia kwamba alikuwa na msaliti ndani tena ambaye alikuwa akiaminika kweli kweli. Zikatumika dakika 35 kufika eneo ambalo walikuwa wameagizwa kuweza kufika, huku Lionela na Othman wakiwa na mazungumzo mafupi ambayo hayakuwa na uchangamfu mkubwa ndani yake. Unaamini maneno kwamba tuna msaliti ndani mwetu bosi, ama ni hawa watu tu walikuwa wanaangalia namna ya kuweza kutugawa? Hili jambo ni kweli. Baba na bibi wamelisisitiza ili kwa ukubwa sana iweze kuwa bure. Tunatakiwa kwa haraka sana kule, na wakati ambao helikopta itakuwa tayari tutatakiwa kuondoka mara moja. Ni jambo la hatari kama mpaka watu wa nje wamefanikiwa kujua makazi yetu na taarifa zetu, halafu hatuna taarifa. Hii kazi ya kumtafuta huyu msaliti na kuachia wewe. Aombe Mungu tu isiwe kweli, kwa sababu kama itakuwa ni hivyo basi atakuwa ni mfano mbaya zaidi kuwahi kuishi hapa duniani. Nataka nikabebe upanga na kitabu kisha nirudi huko mapema sana iwezekanavyo. Hata mimi limenitisha ise. Tunatakiwa kwenda huko haraka sana kabla hatujapata madhara ambayo tutajutia baadaye. Kwa sababu tunatakiwa kufanya usafi wa watu wetu. Watu wengi sana wameanza kuingia, lakini sina imani nao kwa sababu tunaweza kuwa na mapandikizi bila si wenye kujua. Tupo makini kwenye kuwapata, lakini haina maana ya kwamba hawawezi kutuzidi akili muda mwingine. Hawa watu wametafuta kwa muda mrefu sana na wanatamani kuweza kuona anguko letu, hivyo watafanya kila namna kuona kwamba sisi tunapotea. Osman wakati anaongea tayari walikuwa wameshafika sehemu husika ambayo wakati Gavin anakufa alikuwa amempatia address yake mwanae ambayo ilikuwa imeandikwa kwenye mkono wake mwenyewe. Mwili babake na mwili wa mke wake Othman ulikuwa upo kwenye magari yao wakati wakiwa wanashuka kwenye hilo eneo. Hapakuwa mbali na kule ambako wao walikuwepo, kwani baba yake alikuwa anaishi Pugu kwa nyakati zile zote. Na jumba moja kubwa ambalo ndani yake ilikuwa inajulikana kwamba kulikuwa kuna mzungu ambaye alikuwa anaishi hapo kwa muda mrefu, ila haikuwa kweli kwa sababu ndipo ilipo kama kazi ya Gavin. Ilikuwa ni jumba ambalo lilikuwa limesheheni kila kitu ndani, Ile maisha ya kusema mtu anaishi duniani na si kudumu. Wote walibaki wakiwa wanashangaa, hususan baada ya kuona namna Gavin alivyokuwa anaishi karibu na hawakuwa na taarifa yoyote juu ya jambo hilo. Mtu alihisi kwamba huenda alikuwa anaishi mbali mno na jiji ambalo, jambo ambalo halikuwa la kweli, kwani makazi yake yalikuwa karibu sana, japo eneo ambalo alikuwepo kupatikana kwake ingelikuwa ni ngumu, kwani ilikuwa ni ndani ndani sana. Upande wa ndani wa jumba hilo lilikuwa na geti tatu, na kila geti ndani yake kulikuwa kuna nyumba moja ya kawaida kabla ya kufikia jumba lenyewe ambalo ndilo walikuwa wanaliendea hapo. Kulikuwa kuna walinzi na wafanyakazi kadhaa ambao walikuwa wametoka nje wakati LIONELA, Othman na Jabali pamoja na walinzi kadhaa wakiwa wanaingia kwenye hilo eneo. Bila shaka walikuwa wanawasubiria waweze kufika na walikuwa na taarifa zao. Karibu bosi, mimi ni daktari mkuu ambaye nilikuwa namhudumia mzee Hassan kwa miaka kadhaa tangu hali yake ianze kubadilika. Ni mtu ambaye babako aliniamini kwa kipindi kirefu na kunipa nafasi ya kuwa karibu naye baada ya kusaidia familia yangu. Hivyo kwa maisha yangu niliapa kuwa mtiifu na mwaminifu sana kwake mpaka mara ya mwisho leo hii alipokuwa ameniaga kwamba anatoka na angeweza kurudi tena baada yake, ama naweza kuja wewe yeye asipofika hapa. Aliongea mwanamama mmoja ambaye alikuwa ni kibonge asiyekuwa na kera, kwani mwili ulikuwa unavutia mno. Muda ulikuwa umekwenda nyakati hizo za usiku ambao ulikuwa unaelekea kuwa asubuhi, ndipo hayo yalipokuwa yanatokea. Msikilizaji, tuokoe muda kidogo katika sehemu hii hapa ya 14. Usikose kuwa nami katika sehemu ya 15 na 16 tupate kufunga dimba la simulizi yetu itamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Safari ya Gavin Luka. Imeishia hapo, kwa hiyo tunabaki na LIONELA. Safari ya Gavin Luka imebakia kumzika tu na kumwaga kwa mara ya mwisho. LIONELA ndio inabaki kwa simulizi yetu. Tukutane katika sehemu ya 15 na 16 tupate kumaliza simulizi yetu kwa uzuri sana. Mpaka wakati ujao, bye bye.